Kama uko na Biblia, Mark 3:7 haraka na utabarikiwa. Mark 3:7 inasema hivi. Are you all there? Mark 3:7. Haya, inasema hivi nikisoma. Inasema listen here, na hapa kila mtu asikilize, ndio wengine wenu ile minyororo mumeishi nayo na mahukumu ya maisha. Haleluya. Nimemwambia hapa katikati yenu hapa ndani kuna watu mahali wako na ile maisha wanaishi sio yao. Haleluya. Na inasababishwa na nini kuwa hivyo, ama nini kinasababisha wawe hivyo? Sababu maandiko inasema kitabu ya Mark 3:7, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka uone ndani ya maisha ya Mkristo ama ndani ya maisha ya mtu yote anapozaliwa hapa duniani, mtu anapo qualify kuzaliwa na mzazi, kuna ile boma anakutaga ambao ni ndio boma yao. Unasikia mtu akisema kule ndio kwetu, kule ndio kwetu, baba yangu na mama yangu ni fulani, wazazi wangu ni hawa sasa. Okay, sasa maana inasema tokea siku za baba. Mshike hapa vizuri watu wa Mungu, sababu hii roho tusipoigundua venye inafanya kazi, utakuta bado watu wengine watazidi kuokoka, watazidi kukaa kanisani, lakini kuokoka kwao na wanapozidi kuendelea, unakuta maisha ya yule mwokovu haibadiliki. Haleluya. Na inasema tokea siku za baba. Na uelewe tukiwa duniani tuko na mababa wa aina nyingi. Tuko na wababa kadhaa. Tuko na wale wazazi wamekuzaa physically kwenye ambapo ulizaliwa, ukakuwa mkubwa. Haya, ukakuta wazazi wengine waliokuhubiria ukaokoka, ukasema utashiriki kanisa fulani, ukaqualify kuwa na baba mwingine, spiritual father. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na pia mjue katika nchi yetu ya Kenya tuko na baba wengine ambao ni mapresident, wenye wengine ni former, hata wengine wameshaondoka duniani, au bado ni mababa. Haleluya.
Amen.
Mababa wa aina hiyo. Sasa mababa ambao Mungu anaongea mambo yao ni wale mababa ambao tumekuta. Haleluya.
Amen.
Tokea siku za baba zenu, baba zetu ni wale ambao wamekuwa mbele yetu, na ndio sababu unakuta wewe mwenyewe kama Mkristo unakuta ukikosa kujihadhari na kushikia madhabahu kabisa venye nakwambia, it is like, yani ni rahisi sana uishi maisha ile wazazi wanu wanaishi ama ile maisha walikulea nayo. Ni vema uulize hiyo neighbor alikuta boma yao namna gani. Muulize hiyo neighbor hivi, kwenye ulizaliwa ulikuta nini? Unajua hii boma iko na, hii dunia iko na boma aina nyingi. Haleluya. Unadhani ule mtoto alikuta baba yao ni rais? Unajua boma ya rais mwenye alifika mpaka kiwango ya kuretire as rais ama president, mpaka wa leo boma yake inapewa heshima hujaiona. Na hizo boma unaendaka na ile gari unataka, na pia unakuwa na security. Na tunajuaga huyu ni fulani alitutawala, huyu ni fulani alitutawala, huyu ni fulani alitutawala hadi watoto wake. Na sababu walikuwa wakubwa, bado unazidi kuona watoto ni wakubwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tukiwa ndani ya kanisa, unafaa kujiuliza wewe mwenyewe, wewe ulitokea mikononi mwa nini ama mikononi mwa baba wa aina gani? Kama ni mababa walikuwa maskini, alafu wewe walikuwa maskini, sasa cheka na madhabahu. Kenya mchungaji anakuambia husikii, hauelewi, hutaki kutambua. Inawezekana tokea siku hizo za mababa, si walimwacha Mungu akakosa kumtii? Sababu ni kutotii kwa wao. Unajua kwa nini ukuta maploti kwenu? Unajua kwa nini ukuta mashamba na magari mengi? Ni sababu baba yako ama wazazi wengine wenu walilala darasa. Unakuta mwingine alikuzaa akikunywa pombe na mpaka wale pengine anaikunywa. Unakuta wewe wazazi wenye walikulea, baba mama ndiye tu alikuwa anaenda church, baba haendangi. Unakuta hawakuokoka. Kama wako hai bado hata hawajaokoka mpaka pengine wale. Kwa hivyo ule ubaba tunapokosa kujihadhari hizi ambao tuko hizi nyakati, tunaweza waiga pia. Haleluya. Ndio Mungu anasema Zenu, hata nyinyi wapo mko mmekalia chini, anatuona mpaka sisi. Kuna uwezekano ukikosa kuwa careful ufuate mienendo yao, na utakapowafuata mpaka umaskini utatokea ndani yao. Hivyo tunasema Yesu ambaye anatuokoanga, anatupa Roho msaidizi, ni atusaidie kukata mizizi ingine na kodi zingine na maroho ingine na kujitenganisha nayo kabisa.
Amen.
Leo unakuta baba yako ama wazazi wako na watu wenu huna kitu, lakini ukiwa na huku tuko bado wanakusumbua uwatumie kitu. Nani amegundua hivyo? Yaani huna au kukusomesha, yaani kuja huku tu kuangalia ni aje, ni wapi utatokea. Baki kila saa simu, halo fulani, umetuachilia sana. Na hivyo sasa hiyo hata uko karibu kulala njaa. Maisha ni magumu hoi, ni sababu ulitokea mikononi yenye. Kiangalia unashindwa gai, kwani tulirogwa na nani kutoka kitambo? Hata kama mlirogwa ni leo ndio unarogwa. Tena ulipo unarogwa leo.
Narogorwa leo.
Eni tokea siku hivyo wengine wanatabika hapa sababu ya ile mikono walizaliwa na ya wale wazazi waliowazaa. Walikuta wazazi hawana haja na maploti, hawana haja na mashamba, hawana haja na utajiri. Sasa hata hukusoma. Lakini nashukuru nyinyi ambao mko hili shina, ambapo shina la roho ndio tunapataka second chance. Kama hukusoma, ufike mahali unataka kusoma na hukusomeshwa na wazazi vyema utosheke. Sasa ukiwa na miaka 48 huwezi rudi standard 8. Huwezi rudi form 1. Kwa hivyo usamehe wazazi na usahau na hiyo imepita, ndio mapya itendeke. Na mapya ni kusema sasa utii Reverend Njoroge, usikie manabii wa Mungu venye wanasema.
Tendeke.
Hii hapa ndipo utapata second chance. Second chance ni kusema kama kwenu hakuna utajiri, hakuna mtu ako na jina fulani ambao ni jina la heshima, hakuna mtu ameinuliwa kupitia madhabahu ukiitii na ukiheshimu, it has second chance of your life.
Amen.
Ama kuna watu wanaitwa mapasta kama hawa. Nani alidhani yeye anaweza kuwa? Hata yeye mwenyewe anashangaa. Kwani ilikuwa nikuwe pastor? Kwani ilikuwa akanipewe kanisa? Ndio. Eni. Na Musa akaamua na kutumia venye huko. Kama hujui kuongea, utajua, utaenda kujua kuongelea mbele. Watu walipewa Haruni pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Tokea siku za ba. Kwa hivyo kuna maisha mnaishi sababu ya wazazi wenu.
Amen.
Unakuta wazazi wenu hawakurisk in life. Hawakuwa waombaji. Wewe ni first born, hawakuinulia ibada. Unajua first born isipomuinulia ibada ya redeeming, ya kuwa redeemed. Mtoto tuseme kijana anapataka tu msichana boma yao, boma ya kina kijana. Okay, kijana anapataka msichana. Yaani boma ya kina msichana inakaaga tu ya kina kijana. Maskini hutafutana hamjuani. Oh, nadanganya watu wa Mungu.
Ni kweli.
Maskini hata ndio wanayaga kwa mahindi. Maskini ndio unakutaka kasichana kametiwa mimba. Maskini wengi. Shika kitafuta kupewa nini? Kupewa nini? Sijui bao, sijui 200, kanatiwa mimba. Ukikosa kujihadhari ukate mizizi ingine ya kwenu, utakuwa kama kwenu. Hebu imagine wa mama alirukia dirisha akienda kuolewa. Mnadhani? Yaani mama yako, yaani wazazi wako waliona tu wakaona hakuwa na haja na kanisa. Unajua inaweza kuwa hapa na mama hajapelekewa mahali mpaka wale ako na 20 years. Yaani mpaka wale hiyo boma iko na shida na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuja nyumba kama tunaelewana na namuuliza akiangalia kwao kuko namna gani? Kwenu kuna ng'ombe ngapi by the way? Haya, kwenu kuna gari? Haya, hata wachana na hii gari na guruma, kuna mkokoteni. Is there wheelbarrow? Hey, tokea siku za mababa mambo ingine ikaharibika. Na anasema mmegeuka upande. Acha maagizo yangu. Maagizo ni kusema venye Mungu anajaribu kusema kwa madhabahu. Mnakuja hapa huduma, mnasikia umeambiwa uko na kipawa ndani yako. Wewe sasa unadhani, wewe nikwambie mimi ni mzee, zaidi ya kuwa pastor. Mzee ako na mambo anafaa kuangalia. Mimi nakuja hapa Thursday, tunainua mikono juu, laini zinateremka. Unaona mtu anahudumiwa, anaambiwa ndani yako kuna huduma. Ndani yako yuko.
Sasa unaona mtu hajui ni nini unakuta mwingine venye ana behave. Hata nenda akisema kwa njia sikuambiwa venye nilikuwa natarajia. Nilikuwa nataka kuambiwa nitakuwa milioni after 2 weeks, millionaire after 2 weeks. Mnakuja kama huduma. Mimi nimewaambia mimi ni mzee. Niko na maisha yangu. Niko na watoto na bibi. Siwezi teremka tu hapa niteremke. Na sikia wengine wameambiwa uko na huduma. Sasa nataka Mungu amesema uko na huduma ndio ufanye kazi aone kwa kupitia. Sasa wewe unaenda umefit sababu roho wako ongea venye ulikuwa unahitaji. Unajua Naaman alienda kwa Elisha. Elisha anamwambia enda uoge Jordan. Hapana, nilikuwa na nani nitawekelea mkono hapa mahali ni mgonjwa mimi nipone. Enda uoge. Na alikataa. Ndio wafanyikazi wake wakamwambia, wewe kama ungeambiwa jambo kubwa si ungefanya. Rudi ukaoge. Alienda akajitumbukiza mara saba, akarudi akiwa kama katoto. No rĩu amwe gũkũ kanitha ici tũrĩ mwe mokaga huduma matũkĩtie o andũ ao nginya mekaburi biũ. Wengine wanaiga yeni. By the way, hebu angalia jina yako wewe jina yako umeitanishwa na nani? Uone behavior zake. Hebu funga macho uone huyo mtu. Hebu funga macho uone. Na ukumbuke venye ulisikia hata kama amekufa alikuwa na hadithi gani? Wana wa Gĩkũyũ gĩkiugaga tũkĩtio mũtu. Hiyo sasa lineage hata uokoke na useme wewe unapenda Yesu na ujazwe na Roho, without looking at that background it will continue disturbing your life. Lakini leo tunaivunja tena, leo tunaivunja.
Leo tunaikuja.
Mzee mwambie leo tunaivunja in the name of Eni.
Jesus.
Ndio ya wacha kuzunguka, utajirikie Nairobi. Upate plot huko hata wewe. Na hata ikiwezekana upate shamba mahali eka 3 ujenge boma yako hapo.
Amen.
Nakuta mwingine alitolewa kwao na Mungu na bado anataka kurudi huko kujenga.
Imagine.
Wewe mzee, bibi yako aondolewe pale karibu na Mathai Road ndio tukatajirikie bado na nataka kumrejesha hapo. Siku moja uweke blanketi juu na godoro mkielekea Hoya. Unajua wazazi wengine wako wale wazazi wametuzaa wale wanajua tuko na huko, wanaona sababu ya kujua wako na watoto na huko. Kama my mom anajua kijana yako wa pili ambaye ni Simon ni pastor, anakuwa kama Mwihoko Githurai hivyo. Ananiombeaga tu nibarikiwe na nienee nikiwa na huku. Siku moja nilienda kujaribu kujenga kwetu nyumbani ikashindikana kabisa. My dad akaniambia kulingana kwenye kwetu kumejengwa nijenge hapo chini yake. Ikashindikana. Kulingana na Ukikuyu haiwezekani nijenge chini yake. Nafaa nijenge juu yake. Mambo hiyo ya Ukikuyu sasa. Hiyo ni njia moja na kufukuzwa. Nyumba yake ati nichukue nipeleke. Nyumba ya pale dad siku hizi ungechukua. Nyumba ya bao siku hizi vita watu wachukue. Sikuchukua. Niliporudi na huku nikafedi siku tatu mbili sababu nimekatazwa na my dad, wengine wamejenga. Kumbe alikuwa ananiambia huku nilikutoa. Haleluya.
Amen.
Uende ugenini na huko tukuonake hapa Madisemba. Na niligage na my mom sasa anakuwa na afya mzuri sana anapojua niko na kijana Nairobi. Na ni pasta. Lakini wewe nikutaka tu kwenda kujenga hapo tu. Siku moja upeleke bibi. Kwa ile mabibi siku moja sikubali kupelekwa na huko. Hadi ukalime majani na kawa ndio ilikuwa. Nitakuwa nakuja weekend. Imagine mtu ni wa Kisii na walikuwa anaishi Mwihoko na bwana yake, bibi na bwana. Au bwana ambie bibi aende Kisii, bwana atakuja atakuwa anaenda kila weekend. Hata kani? Hata kani? Kisii. Ah! Unajua mimi nilienda Migori. Ni mbali. Kwani ngumu sana ati kila weekend kwani nafanya katika. Bibi kataageni kabisa. Na ukiona kuko hivyo unaomba sana milango kwa mzee ifunguke. Ndio hata kuwekea biashara.
Biashara.
Eni. Nakutaka mmeoa kuna mabwana wako huku na bibi zao wako mbali. Unamuuliza ulienda lini? Niko na mwaka huku Nairobi sijatravel bado. Sasa unashindwa kwani alioa atese mtu mwingine. Sio ni mateso. Nanyi mabibi kataageni, mwambie kama tunaenda ni wawili, tunaenda wawili. Na usiende ukienda kujaribu kuniacha tunarudi pamoja. Hata mimi najua njia. I know the way. Eni.
Ama kama kuna tena niambie referend hiyo mambo. Unajua ukiniambia mimi nitakataza. Haleluya.
Amen.
Tokea siku za mumegeuka.
Sawa.
Unaona hiyo mambo? Bali nasema bwana nikimalizia nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Ni vizuri kuelewa Mungu tunaombaga ni Mungu wa majeshi.
Majeshi.
Mnajuaga? Eh? Nani hapa we, nani ameiona hapa majeshi wakiwa in action? Majeshi. Sisemi AP. Sisemi G4S. Hao wote ni watu wa kutupa security. Hao wote. Nani ameiona GSU ikiwa imetumwa mahali? Eh? Ai. Kenya ikileta shida mahali kusemekana kuna vurugu, kuna tumagwa akina nani?
Jeshi.
Unadhani wanatumagwa kwa nini? Eh? We, Mungu wetu ni Mungu wa majeshi.
Maliki. Majeshi.
Na kuna mahali vita inaweza fika maishani, katika boma, katika kazi, hata shinani kama hii kanisa, kuna mahali vita inaweza fika, uache kushinda ukidai Mungu Mungu, waambie Mungu mahali umefika, tuma majeshi yako. Wewe ni Mungu wa majeshi. Mungu wa majeshi anakuja na marungu, na Mungu wa majeshi hasamehei chochote kile.
Amen.
Mungu wa majeshi akiitwa adiru na wachawi atakufa, anaweza kufa. Kukufa. Wacha hivyo tunawafukuzanga sio wahame waende. Wa Mungu wa majeshi akikuja, hebu siku moja wewe kama bibi uone bwana yako kuna kasichana kanamchezea. Mwambie Mungu wa majeshi ulishughulikie au kasichana katajipoa katapatana na mama. Mungu wa majeshi habembelezaki, ni rungu, ni mateke na makofi pia. Mtu anaoga mpaka analala mahali anabidi aende wodi ya kiroho miezi kadhaa. Na ataishi na kasturi, sitaicheza na watu wengine mimi. Mungu wa majeshi. Hata ukienda kulala usiku hata kuita malaika wote wakuje kwako. Ita Mungu wa majeshi, ita akina Mikaeli. Unajua Mikaeli anakaa mawe. Na ndiye atahukumu watu mbinguni, ndiye atasoma majina na watu wakiingia jehanamu ama kwa Mungu anawasoma. Ni mtu aongei? Ni mawe tu naona likipanua madomo. Oh, Pastor Beatrice. Huko sasa hakuna banki ati kuna pesa utaendea uhoge mtu. Huku ni venye ukiambiwa angalia hii ni mateke, kama ni kwa shetani ni mateke ukisoga. Ni mateke. Wewe shetani mtu wa madharau. Mateke.
Mateke.
Kwa Mungu sasa ndio pole pole uingie katika uzi. Lakini kuna kwingine alafu urushwe ina bottomless pit. Yaani unateremka na haleluya. Unajua huko kote ni Mungu anajengaga usiku na mchana kupitia mkono wake wa left. Bwana asifiwe. Mungu wa majeshi, lakini mwasema turudi kwa namna gani? Sasa nataka ujue wazazi wako kama walikumwacha Mungu, generation yenye imepita maishani mwako, yenye iko nyuma yako yote, kama iliacha Mungu, ni wakati wako usikie siku ya leo venye Mungu anasema urejee kwake, bila kupitia wewe maisha yako yenu ibadilike. Mpaka siku moja uqualify kwenda nyumbani kwenu venye umevaa na venye umewekwa na Jehova, wewe wanasema gai yule no mwana wa nani. Ni vibaya sana kama wenye wanaenda sikukuu saa hii Christmas, uende alafu ukirudi upewe pia huko, ni vibaya sana. Unajua ukisota ndio wanaulizaka mtu utarudi lini? Unaona ukienda uende hivyo Christmas, uende na 10,000, mahali fare itabakia, fare ndio hiyo, fare. Na sababu pengine ya kuja kula ukirudi. Ndio nasikia ukirudi. Utarudi lini? Matira ila wakuende yo utoke kitu. Wewe ukatafuta zingine. Bwana asifiwe. Maana nasema aha, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mwaniibia mimi, lakini nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Uliza yule neighbor kama anaona yeye, uliza yule neighbor vizuri, anaona kama anaweza kuwa mwizi. Muulize tu swali mzuri, anapojiangalia anaweza kuwa mwizi. Hebu muangalie tena, muulize kama muangalie kama anaweza kuwa mtu muongo.
Unajua Kenya mnasema siku hizi mnadanganywa, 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 mnadanganywa. Unajua hata kanisani, unajua mbinguni watu wengi wataingia kwa shetani wenye watakuwa wako ndani ya makanisa muda wote, watakuwa wanaingia sababu ya sababu wezi. Yaani wezi gani? Utakuwa unajua mbinguni kutaitanwa mambo yote. Kutaitanwa kahaba, kutaitanwa kahaba yeni. Kutaitanwa wakunywaji pombe, kutaitanwa wengine nini? Watu walikuwa na adui na wengine. Kutaitanwa wagomvi, kutaitanwa hao watu wote. Unadhani hakutaitanwa wezi? Sasa ukiulizwa wewe kama ni mwizi unaweza sema mimi siwezi iba kitu ya mtu. Mimi si mwizi Mungu. Na sasa hiyo kwa mbinguni uko ready kuuliza mlango ule wa mbinguni utaingia. Ni saa ngapi mimi ninapojiona hivi, ninapojitazama, I'm saved. Na watu wengi sasa hapa wameokoka, ushuhuda watautoa mbinguni, lakini ni lazima kutaitanwa watu majina yao na tabia zao. Sasa wewe kama umeikuwa mwizi, ningetaka ujue ya kwamba ni vizuri sana kuacha umwizi kabisa na kuachana na wizi kabisa. Nao wezi wengine kanisa kama hii ya roho ama ingine ni wetu spiritual thieves. Unajua spiritual thieves?
Mm.
Ni mtu ameokoka, ako smart, yani mama ako na kitambaa, ni mrefu, anakanyaga mpaka unaona yes. Haleluya! Tunaelekea kuelekea mbinguni. Lakini kabisa kabisa ni vizazi ya kiroho inamkataa. Maandiko inasema tumrudie Jehova, naye watu wanauliza tumrudie namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Hata Mungu anajua mwenyewe. Mwanadamu ameumba anaweza muiba ama anaweza muibia mali yake ama chochote kile chake. Ulize hiyo neighbor kama anaibaka mali ya Mungu. Hebu niulize hiyo neighbor anaweza kuwa thief. Haleluya. Haleluya. Na kama umekuwa thief, pengine sio kupenda kwako, pengine hata lineage ya kwenu ama katika nyumba yenu na generation ya kwenu, Mungu anapoangalia sio tu wewe mwizi, anaangalia hiyo kamba yote, anaona mikora. Mikora ya kuchelewa na church, mikora ya kula time, mikora hiyo, mikora hiyo, hiyo mikora yote lazima tu, hiyo ukora lazima tuue, ndio watu wafike mbinguni na wafanikiwe duniani.
Amen. Mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Sasa ni watu hawakue matajiri, lazima wachunge ile ninaenda kuongea sasa. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuiba kwa namna gani? Mmeniibia zaka kutoka leo, tena kutoka leo. Msalimie mwambie kutoka leo. Asichezage na fungu la kumi. Hebu mwambie hiyo. Haleluya. Kenya unasikia mtu akisema kwa gari ama kwa nyumba ama kwa ploti, simu yangu imeibwa. Ilikuwa 10,000. Unadhani simu inaweza potea bila Mungu kujua inapotea? Yeah? Mwingine anasema nilikuwa na nguo mzuri lakini nimeichoma na pasi. Nani amefanya ichomeke? Unadhani ni shetani kote? Haleluya. Unapoamua kucheza na mambo hiyo ya Jehova, haswa ya kimani, ni kumaanisha hata umeingiza mzaha yenye ulikuta kwenu. Sababu huwezi tii Mungu na mheshimu na mali alafu akose kufanya tajiri. Ni gumu sana. Umaskini unaletagwa na watu wanapoanza kuchezea laini ya kupeana ndani ya Jehova. Na nimewaambia nyinyi haswa mkuta magari kwenu, mashamba mengi, maploti imejengwa mpaka inachukuliwa kodi, ama watu wanalipa. Wewe ambao uko hivyo sasa, ni wewe utakomboa boma yenu. Tena hiyo nipa uko na jawabu, mwambie uko na jawabu.
Uko na jawabu.
Hebu msalimie wewe, mwambie uko na jawabu. Haleluya.
Uko na jawabu.
Kenya kikuingia kwenu, Kenya kikupatikana, wewe ndio unafaa kuigiza.
Amen.
Wokovu mahali tumefika, kama hatutatajirika, kama hatutapata mali, magari na mashamba na maboma kubwa. Ndio nasema hii church itajengwa ya ghorofa. Why? Ni sababu kuna watu wameiamini kanisa la Roho hazikuwagi na matajiri sana. Kuna watu wameiamini hivyo, ati matajiri kanisa la Roho wakute, ati wanadhani tu ni za maskini. Sasa wanaiba hiyo kitu iondoke kabisa. In the name of Jesus. Watu watajirike, watu wapate mali, lakini nao hawatapata sababu ya kuambiwa pokeeni. Ni through action. Unajua nikisema pokea pesa, pokea kutajirika, pokea gari, pokea mashamba, hiyo yote itakaa hewani. Nani atafanya iwe legal? Ni wewe kwa madhabahu.
Niulize hiyo nima anapeleka na ngazi na fungu la 10. Muulize hiyo swali. Wewe mama mzee akikuachia 500 asubuhi unasemaga nini? Haitoshi.
Mm.
Anaitiraga na huja na study. Wengine mnashika pesa mingi mnapeleka university kulipa karo ya watoto na hamtoi tithe. It is very okay. Saka ni fungu la 10. Fungu la 10 ni ya kazi gani maishani? Na mimi nataka next year usikuwe mtu wa kushinda ukisumbuana na Mungu. Tithe is for security. Ukitaka magonjwa kwako iondoke, usemee madawa kwa heri. Haleluya.
Amen.
Is only to offer tithe here. It offers security. Na tithe ni KRA ya mbingu.
Na mbinguni.
Kwa hivyo ujue kama Kenya ukikosa kulipa kodi unaenda aje siku hizi?
Sio kusema.
We, watu wakikosa kulipa hiyo kwa serikali siku hizi unaenda aje? Yeah, si ni kubaya? The same na utatumiwa watu wa KRA na watakuja na fujo na maaskari. Na KRA iko na nguvu. Hivyo ndivyo unapokosa kutoa tithe hapa kwao kuna tumangwa KRA ya mbinguni ni mbaya na askari zake. Haleluya. Unaweza sikia katoto kamekohoa vibaya kwao. Unasikia mtoto amekohoa jinsi unashindwa ni kitu. Kana kohoa jioni tu masaa fulani. Alafu unaenda na hapo chemist fulani, daktari, si tusaidie nani? Mtoto amekohoa mara mbili venye hatujaisikia. Mara mbili. Haya, daktari anawekelea hapa kitu. Akiona mtoto hana shida kabisa, unajua kuna shida haja na kulipa hiyo nyumba yake. Haleluya. Ama usikie mtu anasemekana amegojeka jinsi fulani na amepelekwa Kiambu. Ambapo kwa Kiambu anaenda na anaambiwa pumzika pale na apewe maji. Na anaamuka, bali umelipa ya kupeleka mtu ni usiku. KRA ikitumwa ya mbinguni huwa kali. Ndio sababu unasikia mtu akisema nilikuwa na simu imepotea. Haya, nilikuwa nimemtuma hasa watoto wanatumangwa duka. Watoto, ukituma mtoto wako duka na 200 apoteze, shetani anakuambia goga kichwa. Haribu mtoto. Wewe unagoga mtoto, lakini kabisa tukiangalia ukweli, wewe ndio unafaa kuja hapa ni ulale hapa ugogwe na tata wangu hapa. Na mama Kariuki mitano. Lakini shetani si mjinga, mtoto unamtuma anapoteza. Unajua mtoto ni wako, si wa Mungu. Mtoto ni wako. Kama kuna kazi ya Mungu ndani yake, mtoto ni wako. Wewe utagoka, utapoteza tena. Na ni kichwa unaona na shetani anasema ongeza. Pia haribu kichwa, kwanza kuzidi. Unajua akili iko kwa kichwa. Ni ndio kesho akienda shule asikii kitu. Mifereji huku inaitwa mishipa si imeharibu. Ndio sababu ukitaka kuchapa mtoto vizuri goka hapa. Hapa huwezi umiza hapa. Hapa goga. Hii. Sasa hii inakuwa ni nafsi yako hapo nyingi sio gani na serikali goga hiyo. Muralishe vizuri vizuri tatu tu peke yake. Lakini wengi wenu mnachapaka watoto illegally. Wewe ndiye mwenye kutafuta pesa, utaki kutina fungu la 10, Mungu akaona tu tume mtoto maziwa, sijui sukari na uko na mgeni kwa nyumba. Alafu unangojea mtoto. Unangojea mtoto hakuji. Kila kumwangalia ako kwa kona ya mtu mwingine kwa nyumba. Karaoke. Ni nini? Na usiniambie umepoteza pesa. Usiniambie umepoteza pesa. Nitakuua. Na kaenda nika oraga. Ukiota hivi jela. Yako imeharibika. Saa hii watu wengi mnaona abnormal huku vijijini na watu wako na maisha magumu mpaka watoto wasikii masomo. Ni kuvirwo ni aciari arĩa aremi. Usiye nipa amegoka wake mpaka wapi? Muulize hiyo swali. Wewe usiye nipa amegoka watoto wake hadi wapi? Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya time. Wewe ni time inafanyanga hiyo mambo yote ifanyike. Haleluya. Ama time nyingine ni hii mambo unakuwa na time ya Mungu sana. Unaendea maziwa lita 2 ama moja unawekelea kwa jiko. Mungu anaondoa mawazo pale.
Sawa.
Sasa hiyo ni kwa gasi. Unajua gasi ni haraka haraka.
Mm.
Kuja kugundua
Ui, imemwagika.
maziwa nusu yake iko chini. Sasa naye shetani wale watu wanakasirika haraka. Anagongaka mtoto. Yaani mumekaa hapa, hamsaidii kitu. Endeni hapo, mtaa bila chakula ukahiũkĩrwo. Ngomore othe ndawe no kuwe gwĩka. Wakati mwingine ukiona maziwa inamwagika kwa jiko, maziwa.
Kuna deni maha. Na ngoja nikwambie, Mungu ako na uwezo wa kufanya maziwa ya 200 imwagike pote. Na pengine tuko na deni yake ya pote tu. Pote ikiwa chini wakati unapanguza na kupasirika kwako, kumbe ni mke ya mbinguni imetumwa ikushughulikie. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usije nipa anapeleka na kazi na KRA hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani kuna wale watu wengine nawaambiaga pia wanachapa. Watu wazima nao wengine wanachapa kwa sababu ya kuoa. Wale vijana wanaoaga na hawataki kupata watoto haraka. Yaani mtu anaoa alafu anaambiana na bibi atakaa mwaka bila mtoto, au lazima wagogwe. Atakuwa na tukutuku kwa barabara, atachapwa na wazee wengine mzee, sababu anakula kwa sababu na maharagwe. Watu wawili wakioana ni hapo hapo, after one month mama aonekane akiwa na chichi fulani. Bila hiyo mtagogwa. Bwana asifiwe. Zaka ndio watu wanaipanga. Haleluya. Zaka, we ni zaka fungura.
10.
Na fungu la kumi nimesema ukiwa na 1000 unafaa kusafirisha hapa 100. Ukiwa na 10,000 leta 100. Ukiwa na 100,000 leta 10,000. Otherwise kuna wakati nitakuona church umefeli. Angalia, hauna furaha. Ni nini shida siku hizi una furaha na ni yenye napitia magani? Hiyo mtoto wako alikuwa kwa mguu. Alikuwa kwa mguu na kumekuwa kubaya because of lack of security.
Security.
Bwana asifiwe. Nikimalizia inasema ni zaka, ukimeniibia zaka na dhabihu. Kama leo nilisema kuna ibada ya shukurani. Ibada ya shukurani sio fungu la kumi. Kuna watu wanatoa fungu la kumi wanasahau kuna dhabihu zingine. Hata Biblia inasema utoe fungu la kumi ukigicunjĩ gĩa ikũmi na indo iria Ngai arutage. Kwa hivyo kuna watu hutii kabisa na fungu la kumi, lakini shukurani waliirushia mikono. Ni kama hapa ni kuombea. Kama leo nitaombea watu sana. Utoki hapa ukiwa umerogwa, hautoki hapa na uchawi na uganga. Wenye wameikuendea ni leo wanaparalisia hapa. Bwana asifiwe. Na ni leo hiyo roho inakubia hapa.
Amen.
Kuna wengine wamewahi kufanyiwa mambo hapa. Nikaombea mtu akafanikiwa, njia fulani ikafunguka, akamuona Jehova akapona. Wewe ukaenda. Mwingine sio hapa Emmanuel, ukaenda. Ulipoenda kuna watu wanasemaga nitapiga magoti kwa kurudisha shukurani. Unarudisha shukurani na sio wewe uliomba. Si ulikuja hapa ukahudumiwa, alafu ukakuta mchungaji pale akainua mikono juu akakuombea, mambo ikafunguka.
Mm. Mm.
Hiyo mambo ilipofunguka, ile sauti ama ile ule aliyeitana ndio milango ifunguke. Jehova hungojea sauti hiyo hiyo, mwambie ni asante hiyo hiyo, na bila hiyo atakuhesabu pamoja na wale wengine 10. Mmoja tu ndiye alienda kutia shukrani, akaulizwa wengine 9 wako wapi?
Ako wapi?
Wakati Mungu anauliza uko wapi, uko wapi, uko wapi, kuna uwezekano wa ile shida iliyokuondokea kurudi, sababu iko na ligo.
Cloud.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize hiyo neighbor alirudisha shukrani lini mwisho? Muulize hiyo swali, alirudisha shukrani lini mwisho? Simuulize hiyo swali, ni lini mwisho, ni lini alirudisha shukrani? Lazima uwe mtu wa kumwambia Mungu ni asante. Na uelewe unaposema ni asante, si kuja hapa kuniambia mchungaji nimeshukuru uliniombea, ati ukiwa umefanya mikono hivyo.
Asante.
Maana nasema ubebe mikate. Mikate ndiyo mapesa umekuja nayo leo.
Amen.
Nile muthuri ũrabatara thuti. Amwe abo inwe kĩrĩu. Ona mũigua ndaiguire mũgĩkũyũ akiuga mbea kanitha ĩbatiĩ kũrĩa kũ?
Kanitha-inĩ.
Mbea gũkũ nũ rĩu? Na ndirakiuga mũnjĩtage mbea niĩ. Swahili. Ona nyona mũingĩra haha mwanjaga mũbindaga biũ kayengo. Ako wapi? Lazima wakati wote ujue ya kwamba kuna zaka za Jehova na za fungu la kumi na dhabihu zingine kama shukurani, kama maibada ingine inainuliwa kwa ya dhambi na makosa. Bwana asifiwe. Dhambi na makosa ni kusema kama uko hapa na unajua umeilala na kazini yako, mkafanya mapenzi na kazi, we hata kama uliokoka, hiyo dhambi lazima uwithdraw hapa. Unajua unaweza kuta mtu ameifanya dhambi na kazini yake. Ama kwenda hivyo.
Naendanga.
Ama kwa kuta watu wazima mahali kwa kichaka fulani, kichaka watu wazima tu.
We, kama wewe umekuwa mkubwa na wakati ulikuwa mwanayuthi ama ukiwa primary na wakati ulifungua bedroom ya mama yako chafuku, yaani ukafungua na ukajua ukaona kitu uliona. We, unadhani hiyo macho kukurabu hiyo kitu ni mchezo? Ajo, Pastor Beatrice, ufumanie watu wazima wakifanya hivyo na macho yako irekodi hiyo. Na ndio sababu choo zenu watu waende kwa Nairobi, choo uhakikishe ile choo unakaa iko na koji ya kutosha. Kuna choo zingine inarudishagwa na hakuna koji. Unajua zingine choo hii ndio mlango, mahali shimo iko hata mkono ifikii mlango.
Na.
Haifikii mlango. Sasa kuna mtu atakuja bila kukoka chini sana na miguu bila kukanyaga kwa nguvu. Atakuja afungue mlango. Kabla useme ndio niko. Hey. Ah, unaingia kwa mashida mengi.
Amen.
Nimesema hiyo plot yenu unaishi ama kwako nyumbani. Koji haswa ya choo inafaa kuwa koji mzuri na inavuka kabisa. Ndio mwenye anaingia anafunga. Ndio mtoto kama huyo anakuja choo na anakuja tu pole pole na anakuta mtu mzima hapo. Mtu anafaa kuwa ameweka koji. Na kama unajua kuna mtoto na hajijui hajielewi alikukuta, ni wakati wao kuja kwa madhabahu mwambie Mungu nimesamehe, nimetubu hizo dhambi. Hata isiyo picha itaishi kumsumbua. Ah, ulize hiyo neighbor amejionea magani dunia hii. Simuulize hiyo neighbor hiyo swali, amejionea magani dunia hii. Haleluya. Hiyo yote ni dhambi na ni makosa makubwa. Na watu wengine unakuta kwa baba wakikunywa pombe wazazi. Hiyo mlango wanafunguanga, inafunguanga mpaka inaingilia watoto. Haleluya.
Amen.
Hiyo mambo yote ni dhabihu, lazima zitolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo kama hayo ndio Mungu aonekane. Dhabihu ni mambo kama ya shukrani na maibada hivyo. Haleluya. Na ni ya muhimu sana.
Amen.
Nimesema redeeming of children. Wewe hapo ulijenga nyumba jipya ama nyumba mpya na hukuita pastor, uliingia tu kaanza kulala pale. Hauwezi kaa pale na amani. Lazima uitane hiyo nyumba itakazwe na mchungaji akupee ruhusa ya kuishi pale. Unajua unaweza kuwa na nyumba mpya ama umenunua ploti na umenunua ukiwa watatu kwenu. Wewe ndio watatu kwenu. Umenunua ploti mbele ya ule mkubwa. Itakusumbua mpaka uitane iwe covered. Otherwise hata gari nunua ukiwa watatu. Wewe nayo wizagi ule mkubwa your brother mkute huko. He, atauliza kora ile gari. Naye bibi yake ataenda kumwambia, naona ndo nyuma maisha ya maji tena mwisi. Ni your brother ule usiona wameanza kujipanga. Wewe haha, nani atumia mwenye marumana wewe. Ndio ndio na ndo ndege. Yaani your brother anaanza kuhuyo mtu anaanza kusema afadhali angekuja hapa naye amekuja bibi yangu akaharibika. Ndio sasa ujue your brother mkubwa ako na uwezo wa kukulaani na kuharibu maisha yako. Ni wende uite pastor. Pastor, bariki gari, bariki shamba, bariki nyumba. Wote. Otherwise itakuteza. Ama gari iende barabarani kama haijatakaswa, itakuumiza sana. Sababu kuna maroho itaisumbua. Na usiulize mwenye unanunua kwake kama wewe unajua unaweza uliza mwenye ambaye unanunua kwake gari ama shamba, ulitakasisha hii shamba. Ha, usimuulize hivyo. Wewe ni yako ukipata. Na ni mpya kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize hiyo neighbor anaishi nyumba aina gani? Muulize hiyo swali, anaishi nyumba aina gani? Ilitakaswa? Kama haijatakaswa mwaka ujao ni mkubwa. Bwana asifiwe. Nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi. Na taifa hili lote ni kusema boma yenu yote wakati imekaa chini hapa inaweza kuwa yote miaka yote imeishi kwa laana sababu ya kumwibia Mungu. Na hapa najua naongea venye kuko. Hapa kuna mtu baba yake hajike nyaka chachi. Kazi yake ni kelele, mnapeleka kwa watu kaji pesa, watajirike, wanaona tunaona tu sisi tunaombea. Mchungaji akikonda akose viatu ndio mzuri. Sasa imagine mimi nikose viatu na kazuti hata sibadilishi kazuti. Wewe kukohoa yake. Pasa na wao kuwa mtu ambaye ni msafi, mtu ambaye wewe mkija pale mnaangalia kama madhabahu. Hai Mnakuja mnaangalia madhabahu. Imagine kute t-shirt hapa imeandikwa hivi. Hapo nikifanya hivi unaona huku kote. Na pastor vitu yake hoje no cheke kesi yake. Ndiye kitu kia hiyo. Rĩu rĩ. Bwana asifiwe. Lazima tujihadhari. Hata yeye anasema hivyo sababu ni pengine kuwagi msafi.
Jihadhari.
Mzee lazima anakuwa msafi hadi wake mzee hiyo. Unajua unaweza kuja hapa ukupraise utuletee mashida ingine. Kama ufanye mama mwenzako sasa hata praise akiangalia mbele tena anaika kai mimi na kuhakikisha. Ama hivyo ndivyo nimeona. Lazima uwe msafi, lazima uwe mtu wa Jehova. Okay, mmelaaniwa taifa lote. Kwa hivyo kama kuna laana iko kwenu, uhakikishe imeondoka kupitia wewe. Bwana asifiwe. Kama wazazi wako hawakutii Jehova, kama baba yako hakuenda church na your mom, sasa wewe na boma yako mtangulie kuonyesha kwamba church ni ya muhimu.
Amina. Ya muhimu.
Ni ya muhimu. Bwana asifiwe. Mtangulie kuwaonyesha hivyo na kudumu kwa Jehova sababu ndiko kunafaa. Haleluya. Taifa lote linaweza laaniwa, hata Kenya sasa tunaongea hivi. Kenya inafaa kuombewa kuinua maibada ndipo isipatwe na laana. Kenya siku hizi watu wanauana venye wanataka, watoto wanaua wazazi, wazazi wanaua watoto. Hiyo damu inapomwagika inaweza fanya nchi ilaaniwe. Lazima tukae tukitubu dhambi. Na wewe ambaye uko hapa na unakasirikaga, hiyo mambo ya ukasirika wacha. Tena uliko wacha kabisa.
Acha kabisa.
Mnajua mnakasirika kama mnachukua kisu. Mwingine anakasirika anachukua panga. Mwingine anakasirika na anafanya mambo mabaya sana. Roho hiyo ikufe in the name of Hata mwingine anakasirika anasikia atajinyonga.
Jesus.
Unajinyonga utuachie watoto waje kama mzee. Unajua bibi yako ataolewa tu tena. Wazazi yako tutakuja. Unajua direct tukijinyoka ni kwa shetani. Milele na milele.
Ya milele.
Kama kwa hapo unakasirikaga, hiyo mambo ikuondokee kabisa. Unakasirika mpaka unarushia mtu jiko iko na makaa. Ama unatusiana na tusi mzee sababu hana pesa, unamwambia you are here just for nothing.
The sake.
Bwana asifiwe. Lazima tuwe wazuri na tusiwe watu wa kukasirika. Haleluya. Sasa tutabarikiwa sana. Hiyo iko hivyo, leteni kamili. Okay, leteni zaka kamili kamili. Okay, leteni zaka kamili ghalani. Zaka kamili ni kusema fungu la kumi liwe linafaa kuletwa lote kanisa. Bwana asifiwe. The whole of it. No baba kuletwa marigũ na ũguo gĩũka. Ngai nĩekũelewa hivyo. Haleluya. Mwingine hivyo, mwingine hivyo. Tunapoenda kuomba nataka mjue fungu la kumi ni mzuri for security na kufungua madirisha ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Mzuri.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote wataiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Hebu angalia neighbor. Ukitaka kujua mtu atoange fungu la kumi, ainuangi maibada, hebu angalia neighbor vizuri. Tunasema hivyo sababu mwaka ujao nataka mambo ibadilike. Hebu muangalie. Muangalie kabisa. Hebu simama juu, simama juu, simama juu. Hebu angalia neighbor. Hebu chekeni kidogo, chekeni kidogo, chekeni kidogo. Angalia neighbor. Uone kama anapendeza. Ukiheo no we, ukiheo ucio mũriganĩtie no woe. Ukipewa mwenye mmepakana hapo uende naye kwenu unaweza chukua. Anapendeza. Kwanza kuja hapa. Oh, si angalia, huyo mtu anapendeza. Anapendeza. Wakristo wengi hawapendezi. Sababu wamegongwa na mashida na malaana na mapepo na maroho.
Ya kwao, wengine lineage ya kwao, generation na huko. Unakuta mtu hapendezi, hata uso yake ni mzee, ni mzee na ako na 35 years. Ulize yule neighbor ako na miaka ngapi, muulize. Hebu muulize hiyo neighbor, msalimie, muulize uko na miaka ngapi wewe? Kuna watu unakuta wako na miaka 35, wengine 30, wengine wote. No, ni soso vio wa anaoneka tena miaka 90 hivi. Aroretie 7. Naamani alioga, uzee ukamwondokea akawa kama katoto. Niĩ ndĩrenda kuona andũ matarakũra. O akũra thikũ.
Amen.
Tondũ ũcio ũngĩ arakũra athiĩ gũthamũrie. Uzee unaletagwa na kutosikia Jehova na kutomtii. Na bwana batu sababu ya kutokunywa maji. Uliza hiyo neighbor anakunywa maji kiasi gani? Nakuta mwingine anasema maji sio matamu. Anazeeka. Hii jadi sitaki kuona mtu akona. Mimi nataka hata wakati umezeeka. Joshua anaite lakini nasikia kama kona pote. Uliza hiyo neighbor unazeeka haraka uende wapi? Muulize hiyo swali. Watu wanazeeka na mashida. Wanazeeka na malaana, wanakosa kupendeza. Mimi nataka nitakuwa ninataka kuona washirika wangu hata nikikutana nao kwa njia. Ora kanyuka karora tegethura na gipamu na kiguo kia ajabu na kibeti ninamkuta Equity akiwa amepanga line huko. Ngojea kale kanamba kanaitania kama namba kule. B whatever, B whatever. No anathoka B whatever. Akienda pale kuiddraw ni mapesa na withdraw, ni mtu anapendeza. Haleluya.
Amen.
Ndogo songi hari ikiona kwathi atia.
Amen.
Ucio songi turaũingata ũmũthĩ.
Amen.
Ĩni unakaa mtu mzee na uko na miaka midogo. Sababu ya kwenu unasumbuliwa na kwenu unashindwa my mom na my dad, kwani tulikulie dad. Usiwalaumu tena. Ni kupitia wewe mambo itabadilika. Ati watawaiteni heri sababu laana itaondoka.
Tabadilika.
Laana inapoondoka sababu ya watu kutii Jehova unakuwa vizuri.
Itaondoka.
Haleluya.
Amen.
Ndio dirisha zifunguke. Unajua dirisha zikifunguka utakuwa na njia nyingi za kukuletea pesa. Hii imekwama, hii inaleta. Hii inafunguka tena zinaleta zote.
Mm.
Hii sijui nini inaleta kidogo, lakini zinaleta mingi.
Mm.
Kuna watu hapo hapa na njia moja ya kupata pesa.
Mm.
Kuna watu hapa wazee wao wasipoleta pesa jioni ni njaa kulala njaa. Kuna watu kulala njaa, mimi najua hivyo. Kuna watu kulala njaa, mzee amekunywa pombe, mzee sijui akupata kazi, wana sababu uko na kalaini kamoja tu ka pesa. Wewe nikwambia hiyo pesa unapata, aminika nayo. Ndio njia sifungu.
Sifunguke.
Hata kama hii haileti, ingine inaleta. Hii haileti, ingine inaleta. Tena nikuulize ile mimba kuna njia ngapi za kupata pesa? Muulize hiyo swali.
Unakianga.
Lazima ifike mahali upate kima, upate basi. Upate hiyo, upate eni. Ng'ombe zinakamuliwa, uko na mbuzi inakamuliwa. Eni, uko na sungura pale kama dhate. Sababu kuna milango imefunguliwa na Jehova. Ndio watu wapendeze, na wanapopendeza naye Mungu anafurahi. Kaida kena kana mundu utarapendeza. Hata Yusufu alikuwa anapenda sababu angalia Yusufu alikuwa na tumacho tuzuri. Yusufu alikuwa mtu wa tumacho na alikuwa anapendeza mpaka ule bibi ya Potifaro anampenda. Ona mũhunjia nĩkĩo wonaga tũkĩrwo tũhoe tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ. Ahunjia nĩ mathakaraga. Pastor ndũĩ. Na matikũraga. Rĩu nĩ ũrona we onoka mĩaka 10 wakoraga mĩaka igana ũguo. Wa Joseph, we cia kũndathi naguo. Gũtirĩ gũkũra. Alafu we ũkamwĩrĩ kanene. Kena gĩtĩo mbere-inĩ ya Ngai. Rĩu we koni ndikwenda gũkũra, we nĩ ũgũkũra. Nĩ atĩ rĩu ũthiĩ ũtithĩire. Nĩguo. Hapana. Watu wanacheza kwa na mashi. Hata Naamani aliambiwa tumbukia oga, alitokea kama katoto. Tena ũcio ũngĩ nĩũranyiha kuma ũmũthĩ. Na mwĩra nĩ arathakara, we nĩ ũgũthakara. Na mwenye kama kwenu kuna roho inawauanga kila mwaka kila mwaka, haiwaui tena. In the name of Mdumu hai na hiyo masanduku inatumika kwenu na wachai na waga.
Amen. Jesus.
Muwarudishie in the name of Jesus.
Jesus name.
Haleluya. Tudumu hai tujenge Mungu kanisa. Tuthiome nginya hĩndĩ ĩrĩa Jesu agacoka. Tũgĩtaũra thiomi tũkĩingatagĩra arĩa mena ngoma tũkamaingatĩra ngoma magoka kwa Ngai magatũra. There is God in heaven. Kuna hiyo neno imetajwa hapo kupendeza.
Heaven.
Niĩ ndĩrenda ũthiĩ bara andũ othe magakwenda. Nginya magakwĩrirĩria no matigakũriri. Ĩni, unajua unafaa kutamani wa ĩni, watu wanakuona wakutamani. Ta ithuĩ tũrĩa hunja he mũndũ ĩni ona kanitha ĩno kwana ũka andũ mena tũkoma. Wakora mũndũ arokire kanitha ĩno gũkwĩra nĩ mũhunjia. Atĩ narĩ korwo Ngai no anjĩtĩkĩre ahoyagĩre tu. Na ti maũndũ maingĩ. Narĩ korwo nĩ mwana wakwa. Tiga ndeto icio rĩu. Watu wakubali kuwa waombaji.
Na wakubali kupendeza. Nataka uinue mikono juu mahali huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na si utabarikiwa sana. Na wapi hiyo ni leo unapendeza. Hebu ondoa hizo viti kabisa, ondoa hizo viti kabisa hapo huko. Ondoa viti kabisa. Nataka uondoe viti ili utaweza kubarikiwa. Ondoa hizo viti ukae peke yako mahali. Haleluya. Kama kuna roho iko kwenu ilisema hamtasoma, watoto wenu hawatasoma hadi weka vizuri pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Niweka viti kando hapo. Sitaki mvunje viti hata kidogo. Weka kando, usipeleke mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kujeni area hii, kujeni area hii na mtabarikiwa. Kujeni area hii na mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama kuna kwenu kuna roho iliamua. Nyumbani kwenye mmetoka, lineage ya kwenu kuna roho iliamua hamutasoma, hamutafika university, hamutatajirika, hamwezi kuwa na majina makubwa ya heshima. Ni leo hiyo maroho inakufa. Hiyo roho iliyoamua hivyo ya kwamba hamfanikiwi, ni leo inakufa. Haleluya!
Amen.
Ni leo Jehova anatembea maisha yako ibadilike. Ni leo Mungu anatembea upendeze.
Amen.
Mtapendeza. Hapa kuna watu watatoka wakiwa wanapendeza sana. Wakiwa na mauso mazuri. Unajua unaweza kuwa mama na umerushiwa roho ya kutopendeza mpaka Bwana anakuiti kule. Eni, nimeona roho ingine inajaribu kung'oa kwa mama meno. Hiyo roho itome kabisa. Mama hafai kung'olewa meno. Mama meno inamfanyaga mrefu. Hiyo roho hao wazee ama hiyo roho inaingia kwa wazee wengine wanachapana ngumi. Wanamwaga mameno ya wamama. Hiyo roho itome kabisa.
Kabisa.
Sababu sio vizuri. Nimesema hata ukikasirika wewe toka nje ukakunywe supu. Eni, na ukakule tutipona hapo urudi nyumbani kuwa sawa. Kiamua kuchapa bibi hivyo unawaonaga wabadilikaji sana venye tunafikiriaga. Hao ni wabebwa kwa wadhaifu. Aliniambia bibi ni kama katoto, imagine. Ni wadhaifu. Hata ukiamua kugoka, hata ukiona ukiwa mzee bibi anakurushia ngumi, hana nguvu. Anakurushia ndio akuondoe atoke. Na unadhani nataka mpigane. Kama kwamba wewe ni bibi na umezoea kuchapwa na bwana, hiyo roho iondoke in Jesus name.
Amen.
Na upendeze kutoka leo.
Amen.
Haleluya. Okay, Malaki 3:1 inasema, angalieni, nitamtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijilia hekalu lake ghafula. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni, anakuja, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo leo ule Mungu anashuka kwenu saa hii mpaka vita atapigana. Kama uko ndani hapa na kuna kamutu kamezoea kukorogaroga, kuendea kwa uchawi, kama kalikutupia maroho wengine hapa naona kama anaweza kuwa na nyoka ndani yako. Usi ndipo unajisikia aje? Na unajaribu biashara haiwezekani. Unajaribu maisha, unajaribu kupata pesa haipatikani. Unajaribu yote haiwezekani. So why uko na kinyoka, kuna kitu umebeba hapo na huwezi ndani. Haleluya. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Kwa hivyo kuna Jehova atakuja hapa na ujisikie tena, nibajisikie kabisa.
Jisikie kabisa.
Kuna Mungu atakuja ndani yenu na atafanya kazi ya ajabu. Atakuosha ushangae. Haleluya. Na hakuna uchawi utaacha kufanya kazi kwako. Au ni nani atakayesimama? Okay. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Haya, kwa maana yeye ni mfano wa moto. Tena nipa Mungu ni moto.
Mungu ni moto.
Na atachoma. Tena nipa atachoma, ataharibu.
Atachoma, ataharibu.
Mfano wa moto. Unajua hapo kwa biashara yako pengine kuna watu walikuja hapo wakarusha maroho. Unajua kuna pengine kuna watu walikusalimia na mikono imerohwa. Ama akachukua pesa yako akapeleka kwa uganga, ana kwa wachai. Bwana asifiwe.
Amen.
Moto wa Mungu utafanya kazi ya ajabu. Na okay, watu asafisaye fedha ni mfano wa sabuni ya mtu afuae nguo, naye ataketi naye ataketi kama asafisaye fedha na kuitakaza, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki.
Haki.
Leo tufanye haki.
Haleluya. Kama kuna ibada ilikuja kuinua na shukrani, na ibada yetu tunafaa kuile yenye nilisema inue na haki.
Amen.
Na ukitoka hapa na mlango, till you die one day in this life, na ukufi haraka, tena nema ukufi haraka. Utadumu shaka in the name of lakini na wewe uwe mtu wa haki mbele ya Jehova, usimuibie ibie kwa mtu wa haki.
Jesus. Jehova.
Wengine hapa wanafaa kwenda ng'ambo, na sitaki waende ng'ambo na ile njia walienda ya kwanza bila kutii Mungu na kumheshimu. Watu waende wakijua ya kwamba kuna Jehova mbinguni.
Mbinguni.
Haya, wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitapendeza mbele za Bwana. Kwa hivyo ukipendeza, Mungu atakupa mpaka vitu, mpaka mali ya kupendeza. Wewe ukipendeza, atakupa mali inapendeza. Eni atakupa maelfu mpaka wewe ukiwe eni. Unajua kuna mapesa ya kupendeza watu wa Mungu. Eni kwani unacheza ukiwa na 20,000 na hakuna kitu zinafanya kwako? Nenda kwa kibeti unakuta zimepanga laini pale. Hata umesizidro kwa banki tu masaa ingine ni ya kulipa mafundi. Pesa zinapendeza. Kama utapendeza, hata mali yako itakuwa ya kupendeza.
Amen.
Haleluya! Ukitii Jehova utapendeza, na hata ukienda kwa juu utakuwa na ofa, utakuwa unaambia marafiki yako nimelipa hiyo gari. Ni hata hoteli nimelipa. Na sasa hiyo nimelipa 2,000. Wanaanza kusema kato kile mtu. Na iko mathakari, tena kile rathakara. Kile sio kwa maana rathakara ũmũthĩ. Leo unatakaswa na hiyo roho uliruhusiwa miaka mingi ya kutopendeza na kutopata mahali ya kupendeza, ni leo tu Mungu anaiua jioni.
Amen.
Haleluya! Ndio upendeze hata ukienda kwenu wiki hizi maji ukapendeze. Niĩ ndiĩ no coke ũthiĩ na thuri ũmenyerete. Na gũthiĩ ũtarĩ na kĩndũ mũhuko. Hata supermarket hujaingia. Nginya hata unaenda kuomba huko pesa ya kurudi. Nginya ũgatiga mathũko nao. Lazima upendeze na mali ipende.
Ipendeze.
Nasema hivyo sababu unaweza kuwa umepanga kwenda huko nyumbani na pengine huja plan kuingia supermarket. Ukienda kwa nyumbani mikono mitupu, usijaribu kusema wewe umefikiria kwa na Njoroge. Wewe ndio ukile wa Kenya. Na ukienda supermarket hiyo mauga nunua na wakiza ile karatasi unabeba nayo inaonyesha nini umebeba. Kana kule ikonia na hiyo ni hapo kale ya ikoko. Ukienda kwenu nyumbani hii Christmas kama utafanikiwa kuenda ile supermarket utaenda, hakikisha karatasi inaonyesha hii ni unga.
Ni mafuta.
Hii ni mkate ile ya family. Usinunue mkate ya kwenu ya hii ya kawaida. Nunua ile inawekwa yako hapa Kiande. Unajua?
Mm.
Kuna ile hiyo ndiyo kamushi hiyo. Na nimesema hiyo karatasi ionyeshe ndani. Hii ni chumvi ya kilo, hii ni unga. Ndio wale wazazi walikosa kuzaa na wakaheti watoto waibike.
Amen.
Na utokee stage mahali kuna watu wengi.
Mm.
Na mambo ya pikipiki wacha haraka ukifika hapo.
Tembea mguu.
Huwezi elekea nyumbani ati ni huku, alafu unaambia watu wenu sijui uko karibu hoya, tumeni pikipiki, ukishuka tu pikipiki kwa kazi gani? Kwani nani unabeba unga tu bebe? Ndio hiyo karatasi imebeba hivyo, maneiba wote waone ya kwamba mama yenu ni mama alizaa. Haleluya!
Amen.
Na uingie na mafuteti haraka ni za nini? Ukienda stage tembea pole pole na angalia, tembea na style. Your mama ya hii nini unaniambia?
Kwisha.
Na wanasoma unga tatu za ngano guy. Na hii sasa hiyo ni karatasi mbili. Tuona mbele wa kanisa kwa ndio mbele Emmanuel Breakthrough Gospel. Ona na ayutu. Lakini bila kitu mikono mitupu hivi ati aliko hapa kumuona. Wewe usiseme nini wa Emmanuel. Hapo nimekataa kapi. Ingia supermarket, nimesema karatasi ionyeshe ndani. Tena sio nyito huko. Sababu hilo roho na kutumia itakusumbua ukienda, uhakikishe umeenda hivyo. Chumvi ya kilo usinunue shilingi 6 sijui ngapi. Chumvi ya kilo utarudi huko haraka. Chumvi ya kilo, mafuta hiyo, unga hiyo na turatasi tuwili. Haleluya! Ukifika stage ukiwekwa chini wacha haraka. Hapo tembea mus mus. Ona kwa tindito hosa mwena ũmwe hata kama si mzito. Wewe pande moja hakikisha. Eni. Ela ukipita, habari zenu, eni. Aya, Kareng'ania ndio oho anyinang'ania oho sasa wanaangalia basi kai mutumia unaona wega unainukirwo ngai kutoka hapo na hapo utaheshimi. Na sasa hiyo unapendeza sababu umeenda na kaguo kamepigwa pasi, kaguo kazuri. Hata kama utaenda na hizi zangu utaina whatever, ni uvae katuza kazuri na kishati kia ajabu nĩgetha ndũgatige kĩeha kũrĩa tondũ kĩrĩgĩte. Uliza hiyo ndio wakati alienda namna gani last December. Uliza vile alienda namna gani. Muulize hiyo swali. Usiende kwa mahuzuni. Haya bana, lazima uende vyema. Sukari inaonekana, yogati nini, hivyo hivyo hivyo. Sasa ukitembea usiende sana sababu na huko kuna wakora. Siku hizi kuna wakora wengi, usiende sana. Sasa ukiona umeonekana itisha pikipiki.
Ĩĩ.
Oh, usidhani itisha pikipiki. Kwani kawa kai kuma ya wake menyekana. Hae kurime kana atia mwathi wakwa. Ati nĩnjĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe mwathi hakwa niĩ mwene kana bamĩrĩ itũ gĩtũma tũinũke tũrĩega. Bwana asifiwe. Ĩni nĩgetha wanyu gwathi gũgatuĩka he mũndũ ũgĩũkire nginya maneiba manji gũcera magĩcera ũguo kamagũtha thate matirĩ kĩndũ kĩnene, niachie kitu, niachie kitu, 50 ũcio, 30 huyo, 40. Kwa hivyo ukienda afisa 500 iko sawa, imevunjwa vizuri. Haleluya. Na ushanipa kama tunaelewana. Bwana asifiwe. There is God in here. Ndio mama yenu anone, unajua ananona. Hii ni ya zitapendeza mbele za Bwana. Na okay, kama katika siku za kale. Kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani, nami nitawakaribieni ili kuhukumu. Bwana asifiwe. Naenda kumalizia. Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Haleluya. Masadaka. Mambo hiyo inapendezaka mbele ya Bwana, mazawadi ndio inafanyaka wakati mwingine wachawi wakufe. Njia njema ya kuangamiza mchawi, leta masadaka inapendeza. Wakati mwingine mnaendaga fasting, mnafanya mambo mingi, mnashindwa na kuelewa Mungu ni Mungu wa mazawadi, inapendeza. Atakuwa hapo ndiposa hukumu wachawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Nami nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi na juu ya wazinzi na juu ya hao wapao kwa uongo na juu ya hao wamuoneao mwenye kuajiriwa. Haleluya.
Amen.
Ukiajiri maybe umheshimu kabisa, ukiajiri mtu mheshimu kwa ajili ya mshahara wako wamuoneao mjane na yatima.
Kabisa.
Haleluya. Na kumpotosha mgeni asipate haki yake, wala hawaniogopi mimi, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo wewe ukienda utajirike, uajiri maybe hapa watu watatajirika. Kana sio kuimani utongo na rua.
Amen. Nĩgũtonga
Waigua Ngai no mwathĩke. Na watu watatajirika. Kuna watu watatajirika. Emmanuel, kuna watu watatajirika.
Amen.
Ukiqualify kufika wakati uandike maid, mheshimu kabisa. Maid kama umemwandika 30,000, wacha kumpeaga tano tano. Atapiga kelele kwa Mungu, atalaaniwa. Mtu wa shamba, mtu wa hoya, waheshimiwe wote.
Wote.
Mungu amesema atapita katikati yetu ghafla na atafanya mambo. Simama mahali huko sasa apite. Na ukae imara sababu atapita hapo huko. Amesema atapita ghafla. Na atapita tu. Na atatikisa uchawi wote na uwaga na udevil worshiper.
Amen.
Neema yako itaonekana. Simani imesema atapita kwa ghafla. Ni nani atakayeweza kustahimili? Ni nani huyo? Kwa hivyo wewe ambaye hujaianguka chini wakati kuna obwa, unajua kuna watu wanasemaga siwezi anguka. Hapo umeisema hivyo. Kuna nguvu ya Mungu itakukuta. Nitataka kuona kwa nini utaanguka. Haleluya. Kuna watu hata wanasikaga chini na kucha. Hebu angalia kucha za huyo mwingine. Wanasema sianguki, sianguki. Mali inasema atapita kwa ghafla na atafanya mambo ya ajabu.
Ya ajabu.
Ataangusha, ataharibu na Atateketeza kila aina ya kazi ya shetani, kazi yote ya kishetani ataangamiza yote. Haleluya!
Amen.
Na atakuwa shahidi mwepesi. Wachawi wanai kuendea madevosi, waganga wote, wazinzi, Mungu atadili na wao jioni ya leo. Haya, simama vizuri, simama vizuri, utabarikiwa. Simama vizuri, utabarikiwa. Acha hiyo mikono yako kushikanisha. Rima shekere boza. Nimekwambia kuna Mungu atapita. Utatoka hapa kama unapendeza. Utatoka hapa na maisha mapya. There is God in heaven.
Heaven.
Simama tu hivyo, simama tu hivyo na utabarikiwa. Atapita. Alafu finally tumtakazwe na tumpe masawadi yetu. Haleluya. Simama juu kabisa. Wewe hapo hiyo maisha unasikia unahisi sio yako. Simama hivyo, simama hivyo. Na kuna Jehova atapita katikati yenu. Na atafanya mambo ya ajabu sana. Rima za karabaganda. Kuna Jehova anakuja, kuna Jehova anakuja. Atapita katikati yenu na atawaosha na atawatakaza. Nanyi mtakuwa watu wa kupendeza. Milango itafunguka. Hiyo roho ya kwenu, generation ya kwenu ambayo haikufanikiwa, kupitia wewe utafanikiwa. Generation sasa yenye itafuata nyinyi, wewe na wale watafuata mtabarikiwa. Kupitia wewe kwa imani itabadilika. Mtatajirika na utapeleka wema wa Mungu kwenu nyumbani. There is God in heaven. Simama tu hivyo umesimama. Rima, kuna roho iliamua utapata katoto, hutanyonyesha. Ni leo hiyo roho inaondoka. Huo mchawi, huo mganga na the hour devil worshiper waliamua huwezi nyonyesha. Mwaka ujao kabla hujaisha lazima utanyonyesha. There is God in heaven ambaye ni mweza wa yote. Simama tu hivyo umesimama. Kuna Mungu anatembea wakati sio mrefu. There is God will visit the church na atakuwa nasi hapa na atatenda maajabu. Rima zako hapa uko na gari moja, kuna uwezekano wa mbili. Hapo kuna plot ulinunua na ukajenga, pengine nyumba yako ya kukaa. Kuna Mungu mwingine ambaye kuna Mungu mbinguni anaweza peana mpaka ya kujenga nyumba nyingine ya kukodesha. Rima za karabaganda. Ribabu shikaribabu. Kuna Jehova ako njiani, nataka ujiandae kabisa. Hiyo roho unaona kwa tumbo yako wewe. Hiyo ni nafsi yako ufanikiwe kwa biashara. Hiyo inafanyanga maisha yako isiende vizuri. Kuna Jehova anakuja tu na ataingia katikati yenu na atafanya maajabu. Rima za karaba. Ndio hiyo, ndio hiyo. Kuna Jehova ako njiani. There's God on the way. Kuna Mungu ako njiani maishani mwako. Kuna Jehova ako njiani. Jiachilie kabisa. Jiachilie kabisa. It's on the way is God. Rima za karaba. Rima za karaba. Hey, Master Jehovah. Rishandaraba. Rishindribu. There is God on the way. Kuna Mungu njiani. Jiachilie kama Jehova. Riba iganda. Kuna Jehova njiani. Rima za karaba. Kuna Mungu anazuru, kuna Mungu anazuru wa karibu nanyi sasa. Rima zikaribabo. Rizakanda. Jiachilie Jehova, jiachilie, anashuka. Anashuka ni Mungu mwema. Riba shikaribabu. Kuna Jehova ako njiani. Birede nao, birede nao is on the way. Birede nao atawasafisha, atawaosha, atapendeza. Mutapendeza. Ah, ndio hiyo, ndio hiyo. Mtapendeza, mtakuwa wema, mtakuwa watu wazuri. The name of Jesus. Hey, Riba. There is God on the way. There is God on the way. Kuna Mungu njiani. Rama shakaraba. Weka roho yako tayari, weka roho yako tayari. Rima shakaraba. Hiyo roho ya kwenu, hiyo roho ulikuta ya shida, ya umaskini, ya kutofanikiwa, hamsomangi kwenu, hamkagi mbali, madigrii iwakataa kabisa. Kuna Mungu ako njiani. There is God in heaven. Oh, Master. Rima Zakari Baganda. Rima Zikari Babu. Jehovah Master. Ria Kanda Ria Ganda Master. Redemption Tariba. Rasha Karaba. Kuna Jehova anakuja. Fungua roho yako sasa. Fungua hiyo roho Jehova lazima apitie kwa roho atende mambo mema. Rima zakaraba. Robo zikarobozaya. Jehova ndiye huyo, ndiye huyo, ndiye huyo. Rima zikaribabo. Jehova tawala ndani yao. Tawala, tawala Jehova. Rima zikaribabu. Rima zakarabu. Tembelewa, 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 tembelewa. Hey! Iya master. Rinda shanta. Tembelewa, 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 tembelewa. Rima zakaraba. Kuna Jehova anapita ndani yenu. Kuna nguvu za Mungu zinatembea ndani yenu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Rima zekerebo zikaribabu. Pokea nguvu, pokea nguvu na uwezo wa Mungu. Pokea nguvu na kutakasika, pokea uwezo. Rima shekerebo. Rima zekaribagundu. Riba, pokea nguvu za Mungu, takasika, pokea nguvu, pokea uwezo, pokea kibali, pokea breakthrough. Ah, mdogo, maisha isiyo yako kutoka leo. Maisha isiyo yako, maisha isiyo yako ndogo. Maisha isiyo yako dada, maisha isiyo yako. Takasika leo. Takasika leo. Maisha isiyo yako, maisha isiyo yako. Ikafika mwisho. Maisha isiyo yako, maisha isiyo yako. Pokea nguvu, pokea uwezo. Takasika, takasika. The name of Jesus. The name of Jesus. Dada, maisha isiyo yako ya muda mrefu kutoka leo ikuondokee. Takasika, pata nguvu, pata nguvu. Tembea na Mungu, tembea na Mungu, pata nguvu, pata nguvu. Rima shekerebo, rima zekerebo, riba, riba, riba. Rima zikaribabu, rima zakaraba. Pokea nguvu, takasika, takasika, pokea uwezo, pokea neema, pokea kibali na breakthrough. The name of Jesus. The name of Jesus. Hey! Riba, Kimasa. Hey! Yote ufalme ya kusukuza maishani ikafika mwisho na ikaangamie. Kamilizike. Hey! The name of Jesus. Pokea ushindi. Pokea ushindi. Pokea ushindi wa Bwana. Pokea kibali ya ushindi wa Jehova. Rima zekerebo. Dada, kutoka leo pokea ushindi wa Bwana. Pokea ushindi. Pokea kibali. Rima ganda, rima shika, rima go. Rima shakaraba. Kuna Jehova atapita ndani yako na atakutakasa wewe. Pokea ushindi wa Bwana. Pokea ushindi. Pokea kibali. Hey! Rima zekerebo. Rima zekerebo. Rima zekerebo. Shakara baganda, wewe ndugu, maisha yako pote imeharibika. Ukwenu wote, generation yako kama haikusaidika, wewe usaidike. Yote roho. Mimi na wewe ndugu, ufike mwisho. Nikaangamie. Pokea baraka. Pokea amani ndugu. Pokea breakthrough. Ah, mzazi, pokea baraka za Jehova. Pokea ushindi kutoka leo. Yote roho kinyume na wewe na maisha na mali yako. Pokea nguvu. Pokea ushindi. Rima za karaba. Rima zikariba. Wewe roho yote kinyume na wewe, kinyume na maisha, kinyume na boma, kinyume na baraka. Hey! Roho za kusukuza wewe. Hey! Pokea yenye huna. Pokea. Pokea hiyo una. Pokea hiyo una. Pokea, pokea, pokea ushindi. Rima zekerebo. Danda, maisha yako ni mazuri. Popote imeifungwa. Maroho yote kinyume na wewe imeiharibu. Rima shekerebo. Pokea amani, pokea ushindi, pokea baraka kwa wingi. In the name of Jesus. Mahali umefika unasikia ndipo mwisho, hapo sio mwisho. Pokea nyingi, pokea nyingi, pokea kibali, pokea breakthrough, pokea neema, pokea ushindi wa Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ndugu, pokea nguvu. Ndugu, pokea ushindi. Maisha ya kwenu usiyaishi isiyo mazuri, penye hakufanikiwa, kama hakutajirika, kama hakuenea.
Na ukapokea kuenea, takasika sasa, pokea baraka za kibinguni, pokea ushindi, pokea wema, pokea breakthrough. Juu kuna Mungu awezaye yote. Jehova, kumbuka mtumishi wako huyu, wamjua wamuelewa vyema, ni mbali ametoka Jehova, na hapo amefika ni wewe Bwana. Nakushukuru Jehova, naomba uangalie kwao, angalie kwa kina mzee Jehova, ukatakasa chochote hakifai Jehova, chochote hakifai ukaondoe, giza zote zikaondoke, mambo kaonekane, mali anatarajia kufika maishani akafike katika roho Jehova na katika mali Bwana. Kama kuna ufalme umeisimama, asifanikiwe, asiendelee. Pori maganda udahoya Ngai umuririkane mwari uyu Ngai Baba umurathime, amejitolea, anajitoleaga. Kumbuka maisha yake, kumbuka kazi yake ya mikono, kumbuka bwana yake. Rimaganda rimashika libabo, pokea baraka. Kama kuna roho imeisimama kinyume na wewe dada, kinyume na lolote unataka kufanya, hiyo roho ikaanguke, ikaharibike. Hey! Pokea ushindi, pokea neema, pokea neema ya Mungu katika huduma, katika mipango yako yote huwa unaipanga, roho ya kupagua, roho ya kuwa maono yako. Pori maganda, pokea nguvu ya Mungu, pokea ushindi, pokea kuinuliwa dada, pokea kufanikiwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwamini. Waweza, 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 waweza Mwokozi, waweza mambo yote, mwamini. Watosha, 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 watosha Mwokozi.
Watosha mambo yote, wewe mwaminifu.
Nataka ukija hapa, uje hapa hivi upige magoti kila mtu, alafu ukuje na hiyo bahasha ulikuja nayo ama hiyo ibada ulikuja nayo, ukuje nayo hapa upige magoti nayo na utabarikiwa sana. Jiandae tu ndio ukuje upige magoti hapa na utaweza kubarikiwa. Haleluya. After kuguswa na hii mafuta, hiyo shukrani yako ulikuja nayo, hiyo zawadi yako utaiwekelea tu hapa after kuguswa na hii mafuta. Bwana asifiwe. Na Mungu atakuwa mwema na atabariki watu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ni Mungu mwaminifu,
Mm.
Babu ni Mungu mwema.
Mm. Tuweke kwa M-Pesa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpige magoti hapa after kujiandaa.
Nipe moja.
Pigeni magoti hapa hivi.
Nipe pale.
Piga magoti hapo, utaweza kubarikiwa. Nataka watumishi hapa mbele, watumishi rudi nyuma dada kidogo.
Tia tu.
Ni watumishi wakuje mbele yenu. Masava ndipo wapasta.
Kuja unisikie kwanza. Mama unisikie kwanza.
Ushikie simu.
Sasa niende alafu nika.
Mwenye akona tithe yake, tithe yenyewe, tithe irushwe kwa ile chombo. Bwana asifiwe. Tunahitaji shukrani na hiyo mazawadi mbele ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Nataka mpige magoti hata kama uko namna gani, ukisharusha kwa simu, Mungu mwingine upige magoti hapo na utabarikiwa. Bwana asifiwe. Maibada ndio inasaidiaga nchi, ndio inasaidiaga mambo iendelee. Bwana asifiwe. Maana inasema watamtolea naye atakuwa shahidi. Haleluya.
Ataweza kuwahukumu wachawi, waganga na madevo, hata wasinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na atakuwa Mungu wa ajabu. Hii mafuta mnaona nimeshika hapa na mkono. Musa aliambiwa na Mungu hivi. Nasoma hii maandiko tukimalizia. Yakobo 5:13 inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe, na ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi na aite wazee wa kanisa nao wamuombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana, na kule kumwombea kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Hiyo ni kusema aje? Mafuta inapaka kwa mtu akikwisha kuombewa, naye mtu akiombewa aende nyumbani, ni wakati wake wa kuomba zaidi. Ukienda upate uone mabaya kwa nchi yetu, uone mabaya hoya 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 hoya, ni wakati wako wa kuomba zaidi. Haleluya! Kuomba kabisa. Ukipata mazuri imba zaburi, shukuru Mungu. Na pia kukiharibika kabisa, ukiharibika kabisa, uone kuna mambo mabaya kama yenye ilimleta hapa siku ya leo. Wakati mwingine kupitia mahubiri umesikia pengine kwenu kuna mabaya, kuna umaskini, kuna roho hizo mbaya. Hiyo ndio ilifanya ukuje hapa siku ya leo after kuombewa hapa. Haleluya! Hivyo umeona nimekuombea na nitakuombea tena. Na after kupakwa hii mafuta, maandiko inasema ya kwamba after kuombewa na imani na kupakwa ile mafuta, ati maisha ya yule mtu inainukaga tena. Chochote kilikuwa chini huwa kinainuka tena. Bwana asifiwe. Sasa hii tunafanya hivi hapa hii church.
Amen.
Hii church imekubalishwa kuongea mambo ya country. Kwa sababu hapa tunaongeaga mambo, mnaenda mnaona kwa runinga jioni penye tulikuwa hapa kunasemwa uzatimia. Yaani mnakuta kwa runinga mambo imekuja. Mambo itabu hii church imefikishwa level ya kuongea mambo ya nchi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka kusema namna gani? Tutakapopakwa hii mafuta katika hili shina na tutakuombewa huku. Haleluya. Chochote chao kimekuwa chini muda mrefu. Chochote kama ni biashara, maisha hiyo imekuwa chini. Mungu amesema after kuombewa na imani na kupakwa hii mafuta utainuka tena maisha.
Maishani.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo haijalishi imekuwa chini namna gani, kwa mambo magani pale ama magani, Jehova amesema utainuliwa tena. Haleluya.
Amen.
Na utabarikiwa na pia utasamehewa dhambi. Kwa hivyo kama uko hapa na umekuwa ukifanya dhambi, uende uachane na dhambi kabisa. Kama uko hapa na umekuwa na mzee wa wenyewe, uende umwache, otherwise mtakutwa na yeye. Hii mafuta inaanikaga watu. Kama umekuwa na bibi yenyewe, mzee wa wenyewe, uache kabisa. Haleluya, utainuka tena, utasamehewa dhambi na kutakuwa kuzuri. Kwa hivyo kama kuna mambo umekuwa nayo iko chini, ilikuwa imepindiliwa, itainuka. Hata sasa nawaambia hivi, next year tukiingia mwaka mpya unakuja na mambo mapya. Kenya pesa zinatulia kwa mfuko hivi karibuni. Economy imekuwa chini, imesumbuana nayo ya kutosha. Sasa maneno inasema chochote kigonjwa kiombewe. Tumekuwa tukiombea nchi yetu kutoka tukuja hapa Monday, na Mungu amekuwa mwaminifu. Kwa hivyo wewe ambao umekuwa ukiuliza pesa zilienda wapi hapa Kenya, mambo kama hayo, Jehova atakuja kuinua economy after hii ibada tuko nayo hapa. Haleluya. Najua sasa wewe utaenda kwenu, mwingine aende kwao, mwingine aende kwao. Wewe utaenda ufanye na hapa kwenu kuinuke. Huko kwenu kuinuke pande hiyo na Kenya mzima mambo itabadilika. Because there is God in heaven. Inua mikono juu mahali umekaa, angalia chini. Jehova nakushukuru sababu ya watu wako na kuinua Mwokozi. Angalia wamepiga magoti kwa unyenyekevu mkubwa. Maana inasema tukipata shida tuje kwako na tukuombe wema wako uweze kuonekana Jehova. Mesema tukiona mazuri tunashukuru, tunaimba zaburi. Na pia tukiona tumelemewa tunakuita Jehova, wema wako unazidi kuonekana. Wazee wa kanisa kazi yao ni kuomba na imani na kupaka watu mafuta. After kuomba na imani mashida inaondoka, wanapopaka mafuta watu wako wanainuka tena maishani. Jehova, tunapopakana hii mafuta jioni ya leo, tunapoenda na ibada Jehova Jire, na tunapotoa masadaka Jehova, unapokumbuka maisha ya watu wako Bwana, ukumbuke nchi yetu ya Kenya, haswa economically. Jehova, kupitia ibada Jehova ukaonekane. Kokote economy imekuwa gonjwa, tumetangaza ikapone sasa.
Amen.
Tumetangaza ikapone sasa.
Amen.
Jehova Jire, samehe watu dhambi. Wakenya wasamehe dhambi. Dhambi ni nyingi kwa Wakenya. Wasamehe Jehova Jire.
Amen.
Tusamehe dhambi Jehova. Wema wako uzidi kuonekana. Hafuta mafuta naomba kitu kimoja. Udada kabarikiwe, udugu kabarikiwe, maisha yake ikapanuke. Ribaganda, hiyo biashara ilikuwa chini, ilikuwa chini, haikuwa na customer.
Amen.
Hiyo biashara iende level ingine sasa.
Amen.
Mwenye alikuwa anataka kufunga biashara, alikuwa anataka boma kumalizwa kwa roho kwa boma yake ianguke. Hiyo roho ya kuangusha boma, Jehova nimeikataa, Jehova nimeiharibu. Hawa nimewatakasia baraka, nimewatakasia amani, magonjwa kwa manyumbani, ya presha ya sukari, yote Jehova, magonjwa inatumwa na marogi, ya mademoziba, ya wachaina waganga, hiyo yote maroho kupitia hawa ikabaketi kutoka leo. Jehova yote hapa amekuwa akipigiwa simu Jehova, atume dawa, atume pesa za dawa, atume pesa ya hiyo, hata sio pesa ya kwenda kuwa invested, ni pesa ya kwenda tu kutumika ishe na isahaulike. Yote hapa ambao kwa nyumbani Jehova, walishwa roho kazi yenu kuangalia magonjwa na kutuma mapesa ambayo inaenda na inamezwa na mashimo ambayo haitaitokea Jehova. Hiyo maroho nimeiangamiza, hiyo maroho nimeiharibu, nimeiharibu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
The name of Jesus. Hapa kuna wamama hakuna mahali imeipelekwa kwao na mabwana zao sababu ya kufinyika na kukosa pesa, na hapa Jehova Jireh, kupitia jioni ya leo hawa watu wapokee nguvu, wapokee ushindi, wapokee utajiri. Juu wewe ni Jehova na ni mweza wa yote. Watu wanapo travel na hii Disemba, wanapoenda kona moja na ingine, Musa ukamwambia chinja mwana kondoo, uri maganda, damu yake upake milango, nyama wakule venye iko, damu ikipakwa milango, hata kiwa ikuje haitaona wale watu. Jehova Jireh, naenda kuwapaka hii damu, naenda kuwapaka hii mafuta. Rima shekari baganda, wanapopakwa hii mafuta, roho ya kifo Disemba kama hii, watu wa travel wakienda zao, mara hiyo inakojeka watu kuachia. Nimeiharibu hapa Kenya na nimeharibu ndani ya hawa Jehova.
In the name of Jesus.
Wataenda Jehova Jireh, na wakati wa Januari tukirudi, tutarudi pamoja, tuzidi kuinua Bwana na kushukuru sababu wewe unaweza. Nimetakasa baraka kwa wao, nimetakasa hakuna kufa haraka, nimetakasa blessings za ajabu na nimetakasa ushindi wa ajabu. Nimeanoint mpaka barabara za Kenya na damu yako Yesu Kristo. Kote kuna kuanga na black spot. Hii December mahali tumebakia ishe. Hiyo roho ya black spot izidi kukosa nguvu kabisa na kukosa uwezo kabisa.
Yes.
Hiyo mara ya majini ya uchawi na uganga ikakosa nguvu na ikakosa uwezo. Nimetakasa baraka, amani, Jehova na breakthrough. The name of Jesus we pray and we believe. Hii mafuta ikigusa wewe, after kuondoka hapa kuna mabadiliko utaona. After kuondoka hapa nchi yetu kuna mabadiliko mtaona. Tukiingia next year tunaingia na furaha na kupendeza kwingi na shangwe na vigeregere. There is God in heaven. Hii mafuta ikigusa wewe, hakuna lingine ni kupendeza. Hii mafuta ikigusa wewe, uende ufikirie mambo ya kukua na kuendelea, sababu kuna kuinuliwa tena. Wewe hapa uko na kanisa iko chini, kutoka hapa ni kwenda kuinuliwa. Ni hata hii church umeona venye Mungu anazidi kuifanya. After hii ibada itainuliwa zaidi na itazidi kwenda level zingine na watu wataokoka. Hii mafuta sasa ubarikiwe in the name of the Father, Son and Holy Spirit. Pray and I believe. Ubarikiwe the Father, the Son and the Holy Spirit. Pray and I believe. Hii ni ubarikiwe in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Pray and I believe. Father, the Son and the Holy Spirit. Pray and I believe. The Father, the Son and the Holy Spirit, I pray and I believe. Barikiwe kabisa. Barikiwe the Father, the Son, the Holy Spirit. Pray and I believe. Ubarikiwe zaidi in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Father, the Son and the Holy Spirit, I pray. The Father, the Son and the Holy Spirit, I pray and I believe. Hii kubarikiwa. Uko na huduma kubwa, ujiamini kabisa dada, uhudumie Mungu. Mambo mengi. Uko na ya Mungu. Dada ubarikiwe. Dada upendeze, yote umejaribu kufanya muda mrefu ikashindikana, sasa iweze ikawezekana. Father, the Son and the Holy Spirit, iende ikawezekane, iende ikawezekane. Dada, yote imejaribu miaka mingi ikashindikana, 2024 sasa iende ikawezekane. Father, the Son and the Holy Spirit, I pray. Yote ikawezekane, masomo yote ikawezekane, masomo kila kitu yote ikawezekane. Kilichokuwa chini kikainuke. Hii ni hicho kilichokuwa chini kikainuke. The Son and the Holy Spirit. Kainuke. Na hizi vifaa vya watoto wadogo, wewe mnafaa kuwa mnavioma. Zilienda wapi zikafunguke leo? Hey!
Rima zekereboza, mko na vipawa nyingi ndani yenu, sikafunguke. Hizo vipawa sikafunguke, sikafunguke, sikafunguke. We dada, uko na kazi ya Mungu ndani yako. Wewe uko na kazi ya Mungu ndani yako. Rima shika. You have a big work of God inside you. Dada, pokea nguvu, vipawa vyako, ukainuliwe maishani. Ah, ndugu kabarikiwe. Inuliwe. Kujeni watoto wazuri wa Mungu. Watoto wazuri wa Jehova wakuje wote, ni ukabarikiwe sana, barikiwe sana. Nimesha hapa. Mtoto weka uka servant lazima. Na kuna laini zina watu huko ndani, kuna laini mgeni huko ndani zimechipuka tayari. Ubarikiwe katoto, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe. Kuna laini huko ndani. Wewe unasikia ndani yako kuna kitu unasikia. Yaani hizo ni laini za Mungu. Na kutoka leo tufanye kazi katika jina la si dada kwa ukawa dada. Dada ako na kipawa, kuna wema wa Mungu ndani yake. Rima shekari babu. Hey! Kuna kipawa ndani yake. Hiyo kipawa kitumike. Huyo malaika wa sauti akukute. Inside you akukute. Akupate in the name of Jesus. Hii ndio kipawa imefanya uishi na shida nyingi na uishi na kufinyilika kwingi. Unapokosa kufanyia Mungu kazi, maisha inakuwa magumu. Kutoka leo pokea malaika wako. Hey ma! Iya master. Iya. Hey. Iridia. Hey. Iya master. Hey. Hey. Iya master. Hey. Iya master. Iridia. Hey. Okay, Bwana asifiwe. Hiyo laini kusema inasema, anasema hatua ndani ya roho kupitia malaika ya kwamba ati yeye anafurahia sababu ya kuwa hapa leo, ama mchana wa leo, ama jioni ya leo katika hii revival, ni sababu amejijua zaidi zaidi. Bwana asifiwe. Na ndani yake anasema atamtumikia Mungu sana. Bwana asifiwe. Na atafanya Mungu kazi. Dada, fanyia Mungu kazi, sababu kufanyia Mungu kazi ndio kuna faida. Hey. Yeah. Hey. Hey. Niguo. Okay, Jehova. Pata nguvu sasa na upate uwezo wa kuendelea na mbele. In the name of
Jesus.
Hallelujah. Ekeleni sadaka zenu hapa kwa madhabahu. Ekeleni hapa kwa madhabahu. Hapo tu kwa hiyo madhabahu. Na mtabarikiwa.
Shika nipeleke sadaka.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mubarikiwe sana. Na mimi naona tu nyota za wema mbele yenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona nyota za ushindi. Next year wakati kama huu, 2024 wakati kama huu. Haleluya.
Amen.
Mimi najua ya kwamba tutakuwa na revival zingine katikati mwa mwaka, but ile revival ya kumalizia mwaka sababu tutakuwa na revival nyingine hapa. Mimi najua the church will not be, kanisa itakuwa level nyingine. Bwana asifiwe. Na kenye najua ni ya kwamba hata wewe tunapoachana hivi leo, sisi tukupatana huduma na kwingine, lakini next year tukienda kumalizia hapa hii maneno nilisemea Mutomo, kuna watu watapewa pesa na Mungu, pesa nyingi. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukipewa pesa mingi, usinunue tu gari ya kuja church.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Nisinunulie familia ka ploti mahali.
Mm.
Sijengewe tafadhali.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Si ukiweza kusomeza mtoto mmoja na hapo secondary mwenye hajalipiwa shule, si ulipie tu tafadhali.
Mm.
Ninasema hivyo sababu pesa itawakuta, ikiwakuta tafadhali msitumie in a right way na Mungu atazidi kuonekana. Haleluya.
Amen.
Mutumia to ndetikia next year tukielekea hivyo huyu hapa anatoka bypass. Wewe wako na pass mamu denda ukiginya na pass no live. Ni unaona venye unataka job.
Ni wewe unaenda na gari yako unarudi na it is very good. Tukimwendithĩria ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ni ametolewa mbali na Mungu, amefika, anaenda mbali, tumutakie hivyo.
Yesu.
Hata hii church mimi naona tu tuzidi kuomba sababu Danieli shina pia kuna magari tutapatana nayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutapatana na magari hapa na pale, na tukizipata tunafaa kushukuru Mungu na tutii Jehova miaka yote.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Tuko nazo magari hapa church zinakujaga na tunataka ziongezeke zaidi. Nenda sikira na gerugarĩ ha.
Hali.
Hali ya Bwana Yesu asifiwe. Na si mambo tutakuwa mema. Na wewe umekuwa ukisumbuliwa na tumbo, hiyo shida imekuondokea tayari. Kuna watu wanaonekana wamekuwa wakisumbuliwa na tumbo kuvuravura na kuguruma kila saa. Hiyo shida Mungu ameondoa. Na wengine kujigoga. Nani wao amekuwa akijigoga kichwa hivi? Na watu wamekuwa wakijigoga kichwa sawa mama. Hivi vichwa vyao ni huduma hiyo. Sababu imefunguka. Sasa uifanyise kazi. Ni huduma inagoga. Si ati imepokea we. Yake leo imefunguka. Sasa asiseme amepokea. Sasa imefunguka, iko ndani yako, ushaipokea hivyo. Sasa uidumishe sababu ya furaha ya Jehova. Hiyo kipaji imekuwa ikifanya ukose pesa ama hujui? Sasa unafanya nini ukiambiwa? Ukikataa unajua unakataa pesa. Ni hizi vipawa mnapuuzaga zinaweza peleka wewe Amerika. My evangelist wangu, nawaambiaga my evangelist. Oi my evangelist, simuhudumie Mungu, simumfanyie kazi. Kuna uwezekano hizi vipawa siwapeleke mbali. Na nilikuwa hapo ngimwitikie. Mpende msipende, siendi sana bila kuenda nchi ya nje. Na ma connection iko ya kutosha saa hii. Nĩ mũrigo oraka yaroiga, it is there. Mimi kuna mzee alinibebaga na gari wakati nilikuwa nafanya harusi, kuna gari nilipewa. Hiyo gari inakuwaga hapa nje. Yenye nilibeba wakati wa harusi. Mimi saa hii naongea tuna watu wa kwa Amerika, watembea Amerika. Unadhani kwa nini naongea na wao? Kuna wakati utaniona hapa saa 3 ya 4 ndio utagundua niko kule California.
Amen.
Haleluya. Alafu usikie naenda Sydney, Australia. Alafu nipitie Dubai. Nikikuja kukuja.
Amen.
Things will happen so. There is God in heaven. Kwani wale wanataka kwenda nje nchi wanaenda huko ufanya.
Heaven.
Wanaenda ndio waenda wakisema kanisani kwetu kuna watu, kule Kenya kuna kanisa Mungu anaongeaga. Yaani na wasichana wetu wakaolewe mpaka na huko. Tunataka wengine waende kazi nje, Germany where, ndio waende wapendwe na huko, wapendwe tena nini? Wakipendwa na huko. Nyabura kendo na huko kwa sheria tutigũthiĩ Germany ũhiki. Na tunajethia andũ atandatũ gũkũ. Nĩnjũĩ mũngĩrũĩra nafasi ĩyo mũno. Watu sita na kabla ndege iondoke hii tuthiomeko hapo wewe tuulize Mungu ndege iko aje? Lydia Q Master Lideta. Kusema Q tunaelekea. Haleluya. Kwa hivyo mbarikiwe sana, mtendee mambo mema. I think tomorrow ni Friday. Saturday, Sunday hapa tunakuwaga church. Inaanzaga saa 3 morning devotion, Bible study, saa 4 kamili tunakuwa na main service na hatukaagi. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunakuaga hivyo, tunapenda vipawa, tunaleaga vipawa, tunapenda watu wa Mungu pia. Kesha ya kuvuka mwaka iko hapa tarehe 31 Sunday jioni tutakuwa hapa, na kesha ya hapa lazima uwasili mapema by saa 4 uwe well seated in the seat. Umeketi na hii church hatuzururagi nje, hatukubalishangwi sababu kuna wazee watakuuliza what are you doing outside. Bwana asifiwe. Na hao wazee wanaulizaga hiyo lugha na Kiswahili.
Amen.
Na wamekutana na wao. What is your name? Kitambulisho. Sitaki usumbuane na wao hata kidogo, sababu nimekwambia ufike mapema, ni wengi watakuja, wengi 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 wengi. Kwa hivyo usisumbuane na watu ama wazee. Bwana asifiwe.
Amen.
Na watu kama tena niba uko karibu sana kesha, msalimie mwambie hivyo. Na walike mgeni zaidi.
Zaidi.
Mkuje tusikie ya mwaka ujao, sababu pia ni ya muhimu sana. Si mubarikiwe sana. Tende mambo ya ajabu na mambo makuu. Na hiyo maguo, wewe ambao huna maguo ya kubadilisha, usipokee maguo. Kama naona kuna watu wanahitaji maguo za kubadilisha, pokea nguo in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Na wengine viatu, usipokee viatu.
Amen.
Na ukipokea kiatu usinunue ile iko na heels kubwa hivi. Sijasema hiyo mimi. Unajua kuna ile huwezi tembea kiatu ambao inaheshimu Mungu kabisa, inafanya Mungu aheshimiwe na masoksi ya ajabu.
Yes.
Haleluya. Ni mimi naona watu wanapendeza kutoka hapo.
Amen.
Hiyo mafuta mmepakwa imesema muende muamuke maishani, economy iamuke, pesa kwa mfuko, Waanze kuvaa manguo ya ajabu. In the name of Ama ulikuwa unacheka mcheko ukakwama, si ukuamke in Jesus name.
Amen. Jesus. Amen.
In the name of wewe ambao ni mama hujapelekewa mahali kwenu, ipelekwe next year.
Jesus.
Hiyo mipako ianzie katika jina la Yesu.
Amen. In Jesus' name.
Na niita tukakule kabisa, tukakule, niita tukakule. Hata kama ni Eldoret, hata kama ni Busia, tukakule tu. Na tutakupea mali nyingi. Bora wewe uwe mtiifu na uzidi kuwa mtu wa Jehova.
Amen.
Mbarikiwe sana. Tendee mambo mema wenye watasafiri, mimi nawatakia mema, mwende msalimie wazazi. Tena zaidi, tafadhali usikunywe soda imefunguliwa hii mamuda.
Zaidi.
Usikunywe soda imefunguliwa. Soda kama haijatoa ile sauti, kama haijatoa hiyo usikunywe.
Imefunguliwa.
Kuna uwezekano uwekewe kane nusu. Unanielewa? Hata chakula usikule kila mahali. Kuna uwezekano uanguke na huko, hatutaki uanguke. Tunataka kurudiana mkiwa salama. Wale ambao wataturavel, soda ziangaliwe.
Salama.
Haleluya.
Amen.
Usiende kwa baa ukisema wewe utaenda kukunywa soda. We hiyo mambo usikuwe nayo. Wewe uende wewe nyumbani ukule mbuzi, ukule chapo, mambo kama hayo, turudiane hapa tukiwa tumeokoka. Na lakini sio nikutaga mchungaji, kuna kitu nataka kuambia. Unajua ni unajua walifanya, unajua walifanya. Wanaume watatu. Unajua. Hapana, na hii church by the nasara ya jioni na nusu. Haswa hapo tumefika tarehe 21 mpaka Disemba ishe. Sitaki kukuta mtu nje sana. Saa 1 sikue kwa nyumba. Tulia kwa nyumba na watoto na bwana na bibi pale, kuleni sapa hivyo hivyo ndio tuweze kutoboa Disemba vizuri. Na ya Mungu sitaonekana.
Amen.
Inua mkono wako juu. Yehova anasema ni asante kwa watu wako.
Oh yes.
Nashukuru sababu ya kutupa nafasi hiyo revival.
Mm.
Ilianzia Thursday Mwokozi.
Oh yes.
Ilianzia Monday Jehova na ikakuwa Tuesday, Wednesday na leo ni Thursday.
Mm. Mm.
Jehova tunasema wastahili kuinua na kupewa sifa.
Wastahili.
Umeponya, umeinua na umetembea katika hili shina.
Oh yes.
Wewe tumeona ukiwa Mungu mwaminifu na tumeona ukiwa Mungu mwema.
Mm. Oh yes.
Wakati imefika wa kuondoka Jehova. Naomba sasa uondoke na watu wako.
Mm. Mm.
Sasa maisha imebadilika, sasa umeinua watu wako, sasa umewabariki, biashara umezibariki, mambo yote Mwokozi umetubariki.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Mm.
Jehova jile tunakushukuru, tunakuinua. Hata ekonomi ya Kenya ushaibariki, kwenye ilikuwa chini tayari imeinuka.
Oh yes. Mm. Mm.
Tunasema Mwokozi wastahili. Tunapoondoka roho pamoja na sisi.
Wastahili.
Maroho na maufalme ya watu wakienda na magari na miguu inanusaga watu mlikuwa mmeenda wapi?
Mm.
Tumekemea hiyo maroho na tumeiangamiza.
In Jesus' name.
Wewe shetani wewe, the whole of this December na kuendelea na mwaka mpya, hauna nafasi ndani ya maisha ya watu wako, ya watu wa Jehova na watu wa Mungu.
Mm. Mm. Oh yes.
Tunatangaza baraka, amani na breakthrough. In the name of Jesus we pray and we believe. Now the grace.
Eh. Overlord.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Jehova.
Iya Jehova Jehova Kiuraika, iya Jehova Q.
Pigieni Yesu makofi mazuri na ajabu. Pigia Yesu makofi mazuri na ushangilie. Unajua Mungu ni mwema. Mungu anasema ya kwamba kupitia hiyo ibada Mungu ameonekana na njia ya ajabu na amefurahi na hiyo ibada zaidi.
Ya ajabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova.
Iya Jehova, iya Master, iya Jehova Q, Jehova Master.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena ndipo Mungu ameachilia kupendeza tayari. Mwambie hivi. Mungu ameachilia kupendeza, ameachilia kumeremeta, ameachilia utukufu wa ajabu.
Amen. Jesus' name.
Watu walikuwa na kudharau, walikuwa wanaona kama hakuna mahali unaweza enda, kama hakuna kubarikiwa. Mungu amesema kutoka leo pokea kubarikiwa, pokea kupendeza in the name of Jehova.
Iya Jehova, iya Master, iya Jehova, iya Q, iya
Kupitia hiyo ibada na mafuta watu wamepakwa, Mungu anasema ya kwamba watu wenye wako na breakthrough ya maombi wameipokea tayari.
Amen.
Tuambie neighbor, dumu nayo in Jesus name.
Dumu nao in Jesus' name.
Dumu na breakthrough miaka yo.
Yote.
Jehova.
Iya Jehova, iya Master, iya Master, iya Q, Jehova.
Piga Yesu makofi sababu ni Yesu mwema. Bwana asifiwe. Na Bwana Mungu, tukienda majumbani kwetu tuangalie kabisa, kwa sababu katika hiyo ibada ama kupitia hiyo revival tumekuwa na hapa kutoka Monday, Jehova anasema ya kwamba kuna watu already washatoka ile level walikuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Mungu anasema atazidi kupeleka watu level moja kwa hiki.
Kwa ingine.
Mungu hataacha kuinua, atazidi kufanya mambo makubwa.
Iya Jehova, iya Jehova, iya Master,
Pigia Mungu makofi mazuri. Mungu anasema kupitia kuhusu madhabahu yake, anasema ya kwamba yeye amefurahishwa na hiyo ibada kutoka Monday mpaka hapo tumefika, na madhabahu yake imetiwa nguvu zaidi. Bwana asifiwe. Imetiwa nguvu zaidi na imetiwa uwezo mwingi.
iya Jehova, iya Master, iya Q, Iya Q. Iya Master Iya Jehovah.
Niguo. Bwana asifiwe. Na wewe ulikuwa unakimbizwa na maroho.
Amen.
Kuna watu hapa walikuwa wanakimbizwa na maroho.
Mm.
Ni maroho mabaya. Wewe ulikuwa unakimbizwa usiku, watu wanaona vile ukiota ndoto mbaya, mambo kama hayo. Kupitia nguvu umetiwa ndani ya madhabahu, unaambiwa hutakimbizwa tena. Pokea breakthrough ya kuendelea na kubarikiwa.
Amen.
Iya Jehovah. Master Dia. Iya Q Master Dai. Iya Jehovah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tena Mungu anasema kwa nchi yetu ameachilia amani kubwa na ameachilia kumeremeta. Bwana asifiwe. Na kuna utukufu wa Mungu ndani ya nchi yetu ya Kenya.
Amen.
Jehova.
Iya Jehovah. Iya Jehovah. Iya Jehovah. Iya Master.
Niguo.
E M E
Kwa hivyo next year tukielekea hivyo, Mungu anasema kuna watu watashika watoto na mikono yao.
Iya
Amen.
Ihura kaimako vitu vingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu watakupakia watoto.
Watoto.
Ni kwa hivyo kama umekuwa ukitamani katoto, si ukapokee.
Amen.
In Jesus name. Hey Jehova.
Iya Jehovah. Iya Master. Iya Jehovah. Iya Saida. Q Deny Mother Jehovah. Q Master Jehovah.
Niguo.
Iya Son.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anasema kupitia hiyo revival tumekuwa nayo leo Thursday na kuelekea hivyo mpaka mwaka ujao, Mungu kuna baraka saba ameaminia hii church.
Iya
Pigia Mungu makofi sababu ni Mungu. Kuna baraka saba ameaminia hii church na ni baraka za ajabu.
Iya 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 E Iya E
Hey Jehova. Niguo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jehova anasema hii church ati ameishikilia, na kuna watu wamekuwa wakiombea, kuna watu wamekuwa wakishikilia na maombi, wakati mwingine kwa kuja misukasuko hapa na pale, bado Mungu ameishi kuishikilia. Mungu anasema tunapoondoka hapa kabla Disemba ishe, next year tukizidi kuendelea, Mungu anasema hizo baraka saba, moja yake ni kuonekana mbali sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuonekana, tutakuwa tunatazamwa mbali. Haleluya. Na kanisa litaenea sana kupitia hata ndani ya mitandao.
Iya Jehovah. Iya Master. E Jehovah. Q Iya Raina Jehovah. Iya Master. Iya Saida. Iya
Pigia Mungu makofi sababu ni Mungu mwaminifu. Pigia Mungu makofi na ushangilie. Bwana asifiwe. Jehova anasema hivi ati kuna mbegu zake ama kuna watu wake ambao wameifungwa katika kona tofauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana tulikuwa hapa tukaona kuna watu wako katika mikono ya makuhani wasiofaa. Haleluya. Na mikononi mwa wachungaji wasiofaa hapa duniani.
Amen.
Jehova anasema ya kwamba atafungua wengi. Na hili shina Mungu anasema ya kwamba tujue ya kwamba hata litazidi kujaa watu. Watu watazidi kuokoka, watu watazidi kupenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia watu watatoka mbali wakija kumtafuta Jehova.
Amen.
Jehova.
Iya Master.